Tunaweza kaa kidogo.
Wanyalo bet matin.
Bwana asifiwe sana.
Ni Nyasaye mondo mi duong' ahinya.
Nashukuru sana Mungu kuwa hapa siku ya leo.
Ago Nyasaye erokamano bedo ka okinyi ma kawuono.
Muda ukiwa umesonga sana,
Ka thuolo osesudo ahinya.
na naamini tutakuwa na ibada fupi sana,
Kendo an gi yie ni wadhi bedo gi chokruok matin, machuok
lakini sio fupi sana kwa sababu Mungu si mdogo.
To ok en machuok kamano nikech Nyasaye ok tin.
Si mnaamini hivyo?
Dong' uyie mano?
Mungu si mdogo.
Nyasaye ok tin.
Ruto akikanyaga kwa boma lako,
Ruto konyono dalani kata ka en mana kuom dakika 5 idhi lande e piny te.
hata kama ni kwa dakika 5, itatangazwa dunia mzima. Praise God. Sasa Mungu akitembea hapa
Koro Nyasaye kowuotho ka
hata kwa dakika 5 inamaanisha sana.
mana kata kuom dakika 5, mano en gima duong' ahinya.
Na hiyo ndio kitu tunahitaji.
To mano e gima wadwaro.
Praise God. Ni wangapi wanatazamia kumuona Yesu?
Ji adi mogeno neno Yesu?
Ni wangapi wamebarikiwa tangu tuanze?
Ji adi mosegwedhi are wachaki?
Praise God.
Amen.
Na naamini Mungu atawabariki sana, atawainua sana, na mtaona baraka zake na ukuu.
To an gi yie ni Nyasaye dhi gwedhou ahinya, odhi ting'ou malo, kendo udhi neno gwethne gi duong' mare.
Na Mungu ni Mungu mwaminifu.
To Nyasaye mano ma jaratiro.
Mimi ninaitwa Pastor David Omondi.
An iluonga ni Jakwath David Omondi.
Kwa wale ambao wanijui, sitambuliki sana
Kuom jogo mok ong'eya, ok ong'eya ahinya,
na sipendi kutambulika sana.
to ok ahero huma mang'eny bende.
Ninajua nikisema hivyo wengine wanashangaa.
Ang'e ni kawacho kamano to jomoko amako dhogi.
Ningependa Yesu atambulike,
Dahero ni Yesu ema bed gi huma, ok Omondi.
sio Omondi, sio kanisa la Mumias.
Ok kanisa ma Mumias.
Ni Yesu atambulike.
Yesu Kristo emong'ere.
Yesu Kristo ndio kipimo chetu.
Yesu Kristo en e rapim marwa.
Kristo ndio kipimo cha kanisa lolote.
Kristo e rapim mar kanisa moro amora.
Kwa hivyo ni watu waone Yesu.
Koro ji mondo onyal neno Yesu.
Na ningependa muone Yesu asubuhi ya leo.
To an okinyi ni dahero nune Yesu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise God. Tuko pamoja.
Wan kaachiel.
Mimi siko bachelor.
An ok an muuni.
Niko na mpenzi.
An gi jaherana.
Ningependa asimame.
Dakwayo nochung'.
Hani simama.
Jahera kinyalo chung'.
Unajua mimi nikimuita Hani
An kaluonge ni jahera,
ninajua chenye namaanisha.
ang'eyo gima aluongo kaka gimomiyo aluonge kamano.
Unajua kuna watu wanaita mabibi zao darling, sweetie, lakini sio hivyo.
Ing'e ni nitie joma luongo yo mondegi kata chuogi ni jahera kamano, to ok en kamano e yo mahie.
Praise God. Huyu mpenzi wangu amenisaidia sana.
Jaherana ne osekonya ahinya.
Nilimuoa akiwa msichana mdogo.
Nakende ke nyako matin.
Alikuwa na kamwili kadogo.
Ne randere.
Hakuwa jinsi alivyo.
Ok na en kaka entie sani.
Lakini sikuelewa kwa nini Mungu alinipatia.
To ok nodonjo na gimomiyo Nyasaye nomiyago.
Lakini baadaye nikakuja kuelewa.
Koro bang'e eka noduogo donjona.
Amekuwa mpenzi sana kwa sababu wakati Mungu alinipatia, Mungu akiwa amenikusudia kuwa mhubiri, amekuwa msaada sana, amekuwa mpenzi sana, na ni prayer warrior.
Osebedo jahera ahinya. Nikech seche ma Nyasaye nomiyago, ka Nyasaye nosechano na nadhi bedo jayalo, osebedo jakony ahinya, osebedo jahera ahinya. Kendo en jalamo motegno.
Praise God. Ni prayer warrior.
En jalamo motegno.
Katika hii huduma kuwa successful,
Mondo tij Nyasaye ni onyal yudo olemo makare, olamona ahinya.
ananiombea sana. Na Mungu amempea kipawa cha unabii.
Nyasaye omiye mich mar koro.
Na wakati kanisani mwangu
To e kinde ma kanisana
tumepewa vipawa vingi.
omiyo, kanisana omiyowa miche mopogore mang'eny.
Kila wakati tukitaka kujua mapenzi ya Mungu, Mungu tuzungumzia.
Kinde ka kinde kwadwa ng'e dwach Nyasaye, Nyasaye loso ga kodwa.
Na hata watu wakiwa na shida, magonjwa mengine yanaombewa na hayaponi.
Kendo ka ji ka nigi chandruok, tuoche moko milamo negi to ok chang.
Watu wengine wamefungwa na hawafunguliwe.
Jomoko otwe to ok gonygi.
Tunaenda mbele ya vipawa,
Wadhi gi miche kaka janabi wacho, to Nyasaye loso kodwa kendo chiwo yo, to wayudo duoko mar chandruok.
vile nabii anasema, na Mungu anatuzungumzia na anapeana njia na tunapata suluhisho. Na tumeona wengi wamekombolewa, na tumeona wengi wakiponywa.
To waseneno ji mang'eny kogony, waseneno ji mang'eny kochangi,
Tumeona magonjwa yenye haingepona watu wakipona.
waseneno tuoche mok ne nyal chango ka chango,
Tumeona Mungu akifunua mambo ambayo akili yako huwezi kuona.
waseneno ka Nyasaye elo gik ma gi pachi ok inyal ng'eyo.
Praise God. Tumeona watu wakifunguliwa.
Waseneno kigonyo ji,
Tumeona matasa wenye hawazai wakizaa
waseneno mon malur ma ok nyal nyuol ka nyuol kokalo kuom michegi.
kupitia kwa hizi vipawa. Na Mungu anatuzungumzia kila wakati.
To Nyasaye loso kodwa kinde ka kinde.
Praise God.
Amen.
Kwa hivyo Mungu ni mwema.
Koro Nyasaye ber,
Mpenzi wangu naweza kaa chini.
Jaherana nyalo bet.
Mungu ametujalia kuwa na watoto wanne.
Oh, Nyasaye omiyowa ng'uono bedo gi nyithindo ang'wen.
Niko na Caleb William, niko na Ephraim, niko na Peace Glory
An gi Caleb William, gi Ephraim, an gi Peace Glory,
na niko pia na Rehema.
to an gi bende Rehema.
Mungu ametujalia vijana wawili na wasichana wawili.
Nyasaye omiyowa ng'uono nyithindo go gin yawuoyi ariyo gi nyiri ariyo.
Na hao watoto wote vile walizaliwa, ninaweza kuambia ilikuwa ni God spoken.
Nyithindo go duto kaka nonyuolgi, nanyalo nyisi ni mano en wach ma Nyasaye manowacho.
Nawaambia mkipokea Mungu, hata vitu vingine mtafanya inakuwa ni hivi ndivyo asema Bwana.
An anyiso ni kurwako Nyasaye, gik moko nitie mubiro timo mabiro bedo ni mae kaka Ruoth owacho.
Itakuwa ni mawazo ama ni umenenewa na Mungu na inakuwa ni mawazo ya Mungu.
Biro bedo ni Nyasaye moloso kodi kendo biro bedo pach Nyasaye.
Praise God.
Amen.
Na tumeona hata hawa watoto, kila mtoto ana kipawa tofauti.
To waseneno kata nyithindogo, nyathi ka nyathi nigi mich mopogore opogore.
Ukiangalia kama Peace Glory ako na kagift, anaweza kutabiri aseme baba anarudi hata kama nimesafiri.
Ing'iyo ka Peace Glory, en gi mich. Onyalo wacho ni baba duogo kata ka adhi e wuoth.
Na ni kadogo hivi miaka 3.
To tin oja higni 3.
Na ameanza kufanya hivi akiwa na miaka 2.
To nochako timo kamano koja higni 2.
Ako na kipawa fulani.
En gi mich moro.
Anaweza tabiri hata watu watakula samaki.
Onyalo kata wacho ni dhano ang' cham rech.
Na hiyo siku watu watakula samaki.
To chieng'no dhano ang' cham rech.
Praise God. Mkiwa na Mungu ni kitu kizuri.
Koro gi Nyasaye en gima ber.
Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ephraim ako na gift of faith.
Ephraim nigi mich mar yie.
Ako sahi grade 4.
En ja klas 4.
Hata ukiwa mgonjwa kwa nyumba, hata mpenzi wangu akiwa mgonjwa, Ephraim anakuja tu anaomba.
Kata kituo e ot, kata jaherana ka tuo, Ephraim biro to lemo.
Anasema tuombe.
Wacho ni walem.
Na akiomba unaona mtu anapona.
To kolemo, aneno ka ng'ato chango.
Praise God.
Amen.
Na sasa hiyo roho imeingia kwa nyumba yangu yote.
To roho osedonjo e oda duto.
Kukiwa na ugonjwa ndani ama shida, watoto wote wanashikana, wanaomba na Mungu anafanya kazi.
Ka nitie e chandruok kata tuo e ot, nyithindo duto makre, gilemo, to Nyasaye tiyo.
Praise God. Tunahitaji kutembea na Mungu.
Dwarore ni mondo wawuoth gi Nyasaye.
Tunahitaji Mungu kwa maboma zetu.
Wadwaro Nyasaye e miechwa.
Praise God. Kwa sababu hiyo ndio inatupatia tumaini ya kuendelea na hii safari.
Nikech mano ema miyowa geno mar dhi mbele gi wuodhni.
Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu sana.
Koro an ago erokamano ne Nyasaye ahinya.
Ninajihisi nikiwa mdogo sana, nikiwa na wazee hapo wenye wamenishinda na umri,
Awinjo ka tin ahinya. Ka an gi jodongo kae ma jodongo mohinga gi higni,
ambao wamekuwa na ujuzi mingi na Mungu.
mago mosebedo gi lony mang'eny gi Nyasaye.
Praise God.
Amen.
Kama si neema ya Mungu siwezi simama hapa.
Kok en ng'wono mar Nyasaye ok anyal chung' ka.
Lakini kwa sababu ni kipawa cha Mungu, na ningependa kuambia hivi, Mungu si mzee na Mungu si kijana.
To nikech en mich mar Nyasaye, to dahero nyisou kama. Nyasaye ok oti. Nyasaye ok en rawera.
Praise God.
Amen.
Sasa Mungu hata akiwa kwa mtoto mdogo anaweza kukunenea, anaweza kurekebisha.
Koro Nyasaye kata ka nitie kuom nyathi matin, onyalo loso kodi, onyalo rieyi.
Praise God.
Amen.
Kitu ya maana ni wewe kutambua huyu Mungu ananiongelesha kupitia kwa hii chombo.
Gima duong' en in mondo iyang ni Nyasaye koro loso koda kokalo kuom gir tichni.
Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuko pamoja.
Wan kaachiel.
Kwa hivyo nashukuru Mungu sana kuwa hapa siku ya leo na nafurahia sana.
Koro agone Nyasaye erokamano ahinya bedo kae kawuono ni kendo amor.
Praise God.
Amen.
Kwa hivyo ningependa kusema hivi.
Dahero wacho kama.
Mungu ni Mungu, hajabadilika.
Nyasaye mano mok pok olokre.
Mungu ni wa kweli sana na neno lake ni la kweli.
Mano ma ja adier. Wachne en adier.
Na mkilisimamia neno lake kwa ukamilifu na kwa kweli na kwa kumaanisha, Mungu lazima atimize kila ameahidi.
To kuchung' gi wachne e yo makare chutho gi kuom adier kendo kunano, Nyasaye nyaka chop kare mano mosingo.
Watu wakishika neno, mimi nimeshika Mungu nikiwa kijana mdogo,
Ji komako wach, an amako wach ka an rawera matin, mamako wach, asekedo gi richo, asekedo gi yugi ka yugi, machung' ne Nyasaye.
nikashika neno, nimepigana na dhambi, nimepigana na kila takataka na nikasimamia Mungu. Unajua hata hizi testimony mnasikia haziwezi kuja without sacrifice.
Ing'eyo ni kata neno muwinjogi ok nyal biro ka onge chiwruok.
Haiwezi kuja bila kujitolea.
Ok nyal biro ka onge chiwruok.
Praise God.
Amen.
Ni kwa ile njia ya kujitolea na kutafuta Mungu na kuomba na kulilia Mungu na kutafuta Mungu sana.
En e yor chiwruok, imanyo Nyasaye, ilemo, ywak ni Nyasaye, gimanyo wang' Nyasaye ahinya.
Praise God.
Amen.
Tuko pamoja.
Wan kaachiel.
Nilikuwa kanisa ingine nikaambia wandugu,
Nane kanisa moro, anyiso owete,
wanalala sana.
ginindo ahinya, ginindo ahinya, ginindo ahinya.
Wanalala sana. Wanalala sana. Unapata mimi nilikuwa naamka saa 9 na hata hii kazi yangu ya kuhubiri mimi silali.
Iyudo ka an achiew saa 9, to kata tija mar yalo ni ok anind.
Mimi Mimi nalala masaa kidogo sana.
Anindo seche matin.
Kila wakati nataka kusikia Mungu ananiongelesha aje.
Kinde ka kinde adwaro ni Nyasaye wacho nang'o.
Na hata usiku naweza kuja room yangu silali.
To samoro nyalo kata biro otieno kuma aninde to ok anind.
Kwa sababu natafuta mawasiliano na Mungu.
Nikech adwaro tudruok gi Nyasaye.
Unatafuta kitu Mungu akupatie kitakupelekea watoto wake.
Idwaro ni mondo Nyasaye omiye gimoro iterne nyithinde.
Unatafuta kitu chenye kitaenda kubariki watoto wa Mungu.
Idwaro gimoro madhi gwedho nyithi Nyasaye.
So kila wakati ukiuliza mpenzi wangu, silali masaa mengi, na wakati mwingine unaweza pata usiku wote.
Koro kinde ka kinde kipenjo jaherana, ok anind seche mang'eny. To samoro inyalo neno otieno duto.
Wakati Mungu anataka niende nifanye mahali kazi yake, hata deliverance,
Seche ma Nyasaye dwaro ni adhi atine kamoro mondo ochiw ogony ji kuno,
hata kukomboa kama uenda wasimu,
kata mondo odhi ochang kaka ronekni.
unaweza pata the whole night, hakuna ukulala.
Inyalo yudo ni otieno duto onge nindo.
Unakaa ukiulizana na Mungu, unakaa ukitafakari, unakaa ukisumbua Mungu.
Ibet kiloso gi Nyasaye. Ibet kiparo matut. Ibet kichando Nyasaye.
Sasa Mungu, hii kazi ama hili jambo itakuwa namna gani?
Iwuoro Nyasaye to wachni dhi timore nade?
Mpaka sasa unakaa katika hali ya kusumbuana na Mungu,
Ma ichopo e hali ma koro ichando Nyasaye, ma nyaka Nyasaye yangni kendo miyi adiera.
mpaka Mungu sasa akuthibitishie na akupe hakika, anakuambia nitaenda na wewe, na akuambie nitafanya kazi, kwa sababu kukomboa watu, kuponya watu,
Onyisi ni adhi dhi kodi, kendo onyisi ni adhi tiyo. Nikech reso ji, chango ji,
kufukuza mapepo si kazi ya mwanadamu, ni kazi ya Yesu mwenyewe, ni kazi ya Mungu mwenyewe.
riembo jochiende ok en tij dhano, en tij Yesu owuon, en tij Nyasaye owuon.
Na Mungu asipoenda na wewe inakuwa ni bure.
To Nyasaye kok odhi kodi, en ka nono.
Mungu asiposhuka inakuwa ni bure.
Nyasaye kok olor, en ka nono.
Praise God.
Amen.
Tuko pamoja.
Wan kaachiel.
Kwa hivyo hakuna muda mwingi wa mzaha.
Emomiyo onge thuolo mang'eny mar oyuma.
Pastor alikuja kwa kanisa langu, sisi tunaamka mapema sana, na saa 11 na 40 na 12 tutakuwa kanisani.
Jakwath ka nobiro e kanisana, wan wamondo chiew, to saa achiel, saa 11 gi 40 kae saa 12 wan e kanisa.
Tumebeba peace, tumebeba watu wengine wadogo, wanafunzi wengine wasichana kama huyo Rehema.
Wating'o peace, wating'o nyithindo mamoko go, jopuonjre moko manyiri matindo kaka Rehema no.
Tumerauka kanisani, tunaenda kutafuta Mungu, tunajimwaga mbele za Mungu, tunajimwaga kabisa.
Wamondo e kanisa, wadhi manyo Nyasaye, wapukre mbele Nyasaye, wapukre ahinya.
Na tunapojimwaga Mungu anafurahia.
To seche ma wapukore, Nyasaye mor.
Na wakati Mungu anafurahia, maandiko inasema, soma kitabu cha James chapter 4
To seche ma Nyasaye mor, Ndiko wacho, som kitabu mar Jakobo sula 4 kwan matindo 7, wacho, suduru machiegni koda, to bende anakaa machiegni kodu.
mstari wa 7, inasema nisongeeni nami nitawasongea. Huwezi kuona Mungu kama unalala.
Ok inyal neno Nyasaye kinindo.
Huwezi kuona Mungu akishuka kama umekaa.
Ok inyal neno Nyasaye kolor kibet.
Huwezi tarajia upako, huwezi tarajia upako wa Mungu kanisani.
Ok inyal geno mondo wir Nyasaye obed e kanisa.
Huwezi tarajia ndugu uhubiri chini ya upako watu waponye.
Ok inyal geno wadwa mondo iyal e bwo wir mondo ji ochangi.
Sikieni, mimi naweza hubiri ujumbe hata bila kusoma ujumbe, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye aliandika ujumbe.
Winjuru, an anyalo yalo ote ma kata ok asomo ote, nikech Roho Maler ema nondiko ote.
Huyo Roho Mtakatifu anaweza shuka akahubiri ya ujumbe.
To Roho Maler no nyalo lor moyal ote no.
Praise God. Kwa sababu akichukua
Amen. Nikech kokawo kama okwongo, kokawo thuolo, en ema koro loso.
nafasi, anajinenea mwenyewe, na akijinenea mwenyewe anajua hizo quote zote, anajua hizo vitu zote.
To ka ji oloso, ong'eyo quotes go duto, ong'eyo gigo duto.
Kuna wakati nimehubiri mahali, nikahubiri mahali, ndugu mwingine kazi yake alikuwa anasema hiyo ni quote fulani, hiyo ni quote fulani, hiyo ni quote fulani, hiyo ni quote fulani.
Nitie kinde ayalo kamoro, ayalo kamoro, owadwa moro, tije nowacho, mano en quote cha, mano en quote cha, mano en quote cha, mowacho ne en macha.
Kazi yake ni kuandika.
Tije en ndiko.
Kwa nini?
Ang'o miyo?
Mungu akishuka anajua hizo message zote.
Nyasaye kolor, ong'eyo otego duto.
Kile tunahitaji ni kujipeana kwake, kujipeana kwake, kujipeana kwake, mpaka achukue nafasi ndani ya maisha yetu, ndani ya kila kitu, na ajitetee mwenyewe.
Gino mwadwaro en ni wachiwre lwete, wachiwre lwete, wachiwre lwete, ma okaw thuolo ewi ngimawa, ewi gik moko duto, kendo mondo oked lwenje owuon.
Haleluya, praise God.
Haleluya, haleluya.
Hii kanisa mkijiachilia, mkijipeana, mkijisalimisha, Mungu atachukua usukani, na hapa mahali itakuwa fireworks, fireworks.
Kanisa ni kuweru, kuchiwru, kuchiwru, Nyasaye bokawo loch, to kae bobedo kar mach, bobedo kar mach.
Haleluya.
Haleluya.
Hiyo ndio tunahitaji.
Mane mwadwaro kawuono ni.
Tusimame tusome maandiko.
Wa malo wasom ndiko.
Oh, Mungu ni mwema. Tutafungua 2 Kings chapter 2 verse 14.
Wabwelo Ruodhi ariyo sula 2 kwan matindo 14.
Praise God. Second King.
Ruodhi ariyo.
Ningependa tuwe attentive
Dahero mondo wanen kendo wawinj
ili tuone kile Mungu ametuwekea.
mondo wane ni Nyasaye okanonwa ang'o.
Praise God. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu Ni wa ajabu sana.
Nyasaye lich.
Kuna pastor anaitwa Pastor Magana
Nitie jakwath miluongo ni jakwath Magana.
na kuna pastor mwingine anaitwa pia Pastor Kinywa.
Nitie jakwath moro miluongo ni Pastor Kinywa.
Wametuma salamu zao.
Gioro mosgi.
Pastor Kinywa ako na kanisa
Jakwath Kinywa nigi kanisa Chuka,
kule Chuka, lakini iko ndani ndani, huko ndani kabisa.
to en ei bungu, ei gweng'e kucha.
Sasa hiyo kanisa wamebarikiwa sana na kipawa cha Mungu
Koro kanisano ogwedhgi ahinya gi mich mar Nyasaye
kupitia kwa huduma ambayo Mungu amenipatia.
kokalo kuom tich mano ma Nyasaye omiya.
Na wakati ninaenda mahali huduma,
To kinde madhiga tich kamoro kata yalo, gilamona ahinya.
wananiombea sana, kama wamekuwa na maombi sana,
Kaka gisebedo gi lamo ahinya,
wakinikumbuka kwa ajili ya hii mikutano.
ka gipara lamo ni wach chokruogni.
Huko Meru, huyo pastor anaitwa Magana, wamenishikilia kwa maombi sana.
Meru kucha, jakwath miluongo ni Magana no osebedo kolamona ahinya.
Na ukiona mambo fulani Mungu anafanya,
To kineno weche moko ma Nyasaye timo,
ni watu wameweza kushikiliwa wengine kwa maombi.
en niya, jomoko nyalo mako jowetegi e lamo.
Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuko pamoja.
Wan kachiel, wasom ndiko.
Tusome maandiko basi. Naye Elisha akaona akalia, baba yangu, baba yangu. Sorry, si hapo. Verse 14.
Wasomo kwan matindo 14.
Akasema, akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka.
Nomako nanga roya mar Elija manolwar kuome, mi nogoyogo pi mowacho, "Ere Jehova Nyasach Elija?" Mi en bende ka nosegoyo gi pi, pi nopogore koni gi koni, mi Elisha nodhiyo loka.
Tuombeni tena.
Walam kendo.
Asante sana Baba wetu wa mbinguni. Hakika Mungu, watoto wako wamekusanyika hapa. Bwana, wanakuhitaji sana. Wangependa uwabariki, wangependa uwanenee, wangependa uwaponye, na wangependa hata ukawajaze Mungu wetu. Ninakuomba katika hilo jina la Yesu. O Jehova Mungu mwenye nguvu, shuka mwenyewe Bwana ukajizungumzie. Nena na wao kwa njia yako mwenyewe. Acha mimi niwe chombo tu mikononi mwako, na Bwana ukathibitishe ya kwamba umewatembelea. Bariki hao wapenzi, bariki wandugu na wadada, bariki kanisa hili, bariki mchungaji, bariki wazee wa kanisa, bariki kila dada na kila ndugu, bariki kila jamii. Mungu wetu, kutana na mahitaji ya kila mmoja wanaposikia neno lako Baba Mungu, usipite yeyote, guza kila mmoja kwa njia kuu. Na Baba, wawe na ushuhuda ya kwamba tangu tulipokuwa kwa ile mkutano, haukuwa mkutano wa Pastor wa Mumias, bali ulikuwa ni mkutano wa Yesu. Tangu tulipokuwa kwa ule mkutano tukaona Yesu. Yesu alituponya, Yesu alitukomboa, Yesu alitubariki, Yesu alitutendea. Bwana, watendee Mungu wetu, maana uwezo na nguvu ziko mikononi mwako. Ninaomba Roho wako atawale na ajitukuze mahali hapa. Funga kila maroho, funga kila nguvu za giza, mapepo ya angani, mapepo ya kuleta usingizi, mapepo ya usumbufu ya aina yote, tunayapinga mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Bwana, chukua ushukani, Mungu ujidhihirishe. Pokea sifa Baba na utukufu, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Mungu awabariki sana tunapokaa.
Nyasaye mondo ogwedhu kindeno mwabet.
Ningependa tuwe very attentive,
Dahero mondo wanin,
tupatie Mungu masikio
wami Nyasaye itwa,
na tutazamie kwa Mungu sana.
kendo mondo wagen winjo kowuok kuom Nyasaye ahinya.
Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa
Koro
ningependa kunukuu jambo hapa kwa nabii
dahero somo gima janabi wacho ka
kwa message inaitwa God's Provided Way,
e ote ma noyalo moluongo niya yo ma Nyasaye ochiwo,
ni 590415A,
mano moyalo higa mar 59 dwe mar ang'wen tarik 15,
number 41.
paragraph 41.
Tunasoma hapo
Wasomo kanyo
Lile vazi ambalo Eliya alipokea.
Kuom law mano mane Elisha oyudo.
Elisha, sorry, Elisha. Na tungependa tuelewe
To dahero mondo odonjnwa
nabii vile anafafanua hilo vazi lilikuwa nini.
kaka janabi lero niya lawno ne en ang'o.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu wakati mwingine watu wanaweza rukaruka na mambo bila kuelewa.
Nikech kinde moko ji nyalo chikre gi weche kok donjnegi.
Sasa nabii anasema hapa, what is this robe?
Koro janabi wacho ka niya lawni en ang'o?
When you wear the robe of Christ,
Seche mirwako law Kristo,
you should have the Spirit of Christ in you.
owinjore ibed gi Roho mar Kristo kuomi.
Wakati unavaa vazi la Kristo, lazima uwe na roho ya Kristo ndani yako.
Seche mirwako law Kristo, nyaka ibed gi Roho mar Kristo e iyi.
Praise God. Na alafu, and the Spirit of Christ,
Kendo Roho mar Kristo,
sorry, you should have the Spirit of Christ in you,
owinjore ibed gi Roho mar Kristo kuomi.
and the Spirit of Christ will act like Christ.
Roho mar Kristo obiro timo gik moko kaka Kristo.
It will do the works of Christ.
Obiro timo tije mag Kristo.
Praise God.
Amen.
Sasa hiyo vazi ilikuwa ni Roho Mtakatifu kwa njia rahisi sana.
Koro lawno ne en Roho Maler e yo mayot.
Unajua mimi nimepewa neema kidogo.
Ing'e ni an omiya ng'uono matin,
Napenda kuleta neno kwa urahisi sana ili kila mtu apate.
ahero kelo wach e yo mayot mondo ng'ato ka ng'ato oyudi.
Sipingi vile mtu yeyote anatumika,
Ok aping kaka ng'ato ka ng'ato itiyogo.
but ninapenda vile Mungu amenipa neema na upenda kufanya vile Mungu amenipa neema,
To an ahero ka Nyasaye osemiya ng'uono, to ahero timo ka Nyasaye omiya ng'uono.
kwa sababu siwezi iga huduma ya mtu mwingine.
Nikech ok anyal kopo tich mar ng'ama chielo.
Mimi nakuwa kile nilicho, na ningependa kuwa hivyo.
An abedo mana mano ma an. To mano e kaka dahero bedo.
Sitaki kuiga kitu kingine, nataka kuwa kile Mungu ametaka niwe.
Ok adwa kopo gima chielo. Adwa bedo mano ma Nyasaye dwa nabedi.
Praise God.
Amen.
Kwa sababu ukiwa kile ulicho,
Nikech ki in mano ma in mahie, onge gango wach e iye.
hakuna unafiki ndani. Hakuna unafiki ndani.
Onge timruok e iye.
Lakini ukikuwa unataka kuiga kitu kingine,
To kidwa kopo gima chielo,
utakuwa kama wale wahubiri waliiga Pastor Mwiru.
ibo chalo gi joyalo manokopo jakwath Pastor Mwiru.
Hey, ba, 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 ba.
Ba, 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 ba.
Kila mtu akameza hiyo roho.
Ma ng'ato ka ng'ato, kila ng'ato koro nomuonyo rohono.
Kila mtu anataka kuwa kama Pastor Mwiru.
Ng'ato ka ng'ato ne dwa chalo gi Pastor Mwiru.
Kila pastor anafungua kanisa anataka kuwa kama Pastor Mwiru.
Koro pastor ka pastor koro yawo kanisa nikech odwa bedo ka Pastor Mwiru.
Saa hii wengine wanaongea kama Ezekiel.
Sani koro moko loso ka Ezekiel.
Ukiona mtu anaimba kama Ezekiel.
Kineno ka ng'ato wero wer ka Ezekiel.
Praise God. Ni maroho na watu wanavuta hiyo maroho.
Gin roho ma ji ywayo.
Lakini mimi nataka kuwa kile Mungu anataka niwe.
To an adwa bedo gino ma Nyasaye dwa nabedi.
Nataka kufanya kazi ya Mungu kulingana na vile ameniita.
Adwa tiyo tij Nyasaye kaluwore kaka oluonga.
Nataka kutenda vile Mungu mwenyewe anataka.
Adwa timo kaka Nyasaye owuon dwaro.
Praise God.
Amen.
Sasa sikiza.
Koro winji.
Hilo vazi ilikuwa ni Roho Mtakatifu.
Lawno ne en Roho Maler.
Na nabii anasema ukipokea Roho wa Kristo, ni vazi la Kristo umevaa, na kama umepokea hiyo roho, zile kazi
Janabi wacho ni kiyudo Roho mar Kristo, en law mar Kristo mirwako. To kiyudo Rohono, tije ka mane Kristo timo, koro ibed nyaka timgi.
ambayo Kristo alikuwa anatenda lazima utatenda. Praise God. Na ndio sababu ndugu na wadada, ninawaambia kama hii kanisa, mpokee Roho wa Kristo.
Hallelujah. Emomiyo owete gi nyimine, anyisou kaka kanisa ni, kuyudo Roho mar Kristo, kuyudo Roho mar Kristo, tijego mane Kristo timo, bochako timre kendo.
Mkipokea Roho wa Kristo, zile kazi Kristo alikuwa anatenda zitaanza kutendeka. Yale mambo Yesu alikuwa anatenda itaanza kutendeka, kwa sababu ni Kristo amekuja ndani ya mwili.
Gigo mane Yesu timo, bochako timre kendo. Nikech en Kristo, koro emodonjo e ringruok.
Praise God.
Nying Ruoth mondo opaki.
Kristo alidhihirisha Mungu.
Kristo noyango Nyasaye.
Kile kilikuwa ndani ya Mungu alimwaga ndani ya Kristo, na kile kilikuwa ndani ya Kristo alimwaga ndani ya kanisa.
Gino mane ni Nyasaye nopuko e Kristo. To gino mane ni e Kristo nopuko e kanisa.
Praise God.
Amen.
Sasa kanisa ikipokea kile kiko ndani ya Kristo, kanisa ipokea Roho wa Kristo, lazima, lazima, lazima.
Koro kanisa koyudo gino manie Kristo, kanisa koyudo Roho mar Kristo, ochuno, ochuno, ochuno.
Haleluya.
Haleluya.
Mimi siamini, siamini, siamini na sikubaliani na hiyo ya kwamba na mtu anasema amefungua kanisa 10 years, 30 years, 15 years, 40 years, na anasema anahubiri Yesu, anasema anahubiri Yesu, Yesu mwenye aponyi, Yesu mwenye akomboi, Yesu mwenye afanyi miujiza.
An ok ayie, ok ayie, ok ayie, to ok awinjrago ni ng'ato wacho oyawo kanisa higni 10, higni 30, higni 15, higni 40, to owacho ni oyalo Yesu, owacho ni oyalo Yesu, Yesu mok chang, Yesu mok res ji, Yesu mok tim hono.
Huyo mtu anahubiri Mungu mwenye amekufa.
Ng'ano yalo Nyasaye motho.
Tunataka Mungu aliye hai.
Wadwaro Nyasaye mangima.
Praise God.
Amen.
Na tukimpokea,
To kwayude,
lazima tuone matunda, lazima tuone madhihirisho.
nyaka wane olemo, nyaka wa oyangnwa.
Praise God.
Haleluya.
Wandugu na wadada, huenda nyinyi Hamuelewi.
Owete gi nyimine, Dipo ka wachno ok donjnu.
Saa hizi waaminio wengi wanaenda kwa kina Ezekiel, wanaenda kwa Owuor.
Sani jomoyie mang'eny gidhi ka Ezekiel, gidhi kowuor.
Hata msipokubaliana nawaambia ukweli.
Kata kok uyie gi mano tanyisou adier.
Wanaenda kwa nini?
Gidhi. Ang'o miyo?
Kanisa haina msaada.
Kanisa ok konygi.
Wahubiri wamekazana tu nabii, nabii, ujumbe, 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 na watu hawaoni Yesu, watu hawaoni Yesu.
Joyalo din mana gi janabi, janabi, ote, ote, ote. To ji ok ne Yesu. Ji ok ne Yesu.
Sasa wakisikia Owuor ako mahali, watu wanarukaruka kidogo, muugiza kidogo, watu wanaenda huko.
Koro ka gineno wuor ni kamoro, ji dum matin, hono moro matin, ji dhi kuno.
Kwa nini?
Ang'o miyo?
Kanisa limeanguka.
Kanisa olwar.
Wacha niwaambie, praise God, hii kanisa ikikosa Mungu, hapa kila mtu atahama.
We anyisu. Amen. Kanisa ni ka Nyasaye onge iye, ji biro dar ka te.
Hii kanisa msipopokea Yesu, msipopokea Roho wa Mungu, hatafanya kazi.
Kanisa ni kok urwako Yesu, kok urwako Roho mar Nyasaye, moko tiyo, jochiende biro diyou, jochiende biro diyou, ubiro diyo gi rope, ibiro diyo gi jochiende, to ji biro ol.
Mapepo itawafinya, mapepo itawafinya, mtafinyiliwa na maroho, mtafinyiliwa na nguvu za mashetani, na watu watachoka, wataona kuenda kanisani ni bure, watu wataona hakuna maana ya kanisa, na watu watatoroka.
Gibiro neno ni dhi e kanisa en nono. Gibiro neno ni kanisa onge tiende, to ji biro ringo.
Hawa watu unaona hapa watarudi kunywa busaa, wataenda kwa baa, wengine wataenda kwa usharati.
Joma ineno kagi, gibiro dok madho busa, gibiro dhi e bar, moko biro dhi e chode.
Kwa nini?
Nang'o?
Mungu ndio msaada wetu.
Nyasaye e kony marwa.
Mungu ndiye kimbilio letu.
Nyasaye kama waringoe.
Mungu ndiye kila kitu.
Nyasaye gik moko duto.
Mungu ndiye tunahitaji.
Nyasaye wadwaro.
Bila Mungu yote ni bure.
En Nyasaye duto nono.
Haleluya, haleluya. Nataka niwaulize swali.
Adwa penjou.
Mwanamke mwenye ako na bwana
Dhako man gi chuore
mwenye anampiga kila wakati, anampiga kila wakati, anamtesa kila wakati, aleti chakula, asishughuliki, huyu mwanamke kila wakati ni kuteseka.
magoye sa ka sa, goye kinde ka kinde, sande kinde ka kinde, ok okel chiemo, ok odich gik moko. Dhako ni sa ka sa en osandre.
Kuna haja gani kukaa kwa hiyo ndoa?
Koro ang'o mibedie kenyno?
Kuna haja gani?
Ang'o mibed kanyo?
Si afadhali angekosa kuoleka?
Donge koro de ber kok nokende?
Hii maisha ya mateso mateso, kupigwa pigwa.
Ngima mar sandruogni igoyi sa ka sa.
Praise God. Mimi ninawaambia ukweli, ile Mungu wa Eliya kile alifanya Eliya alipofika kwa Jordan, akachukua lile vazi akapiga maji, njia ikafunguka, akaenda, wakavuka.
An anyisou adier, Nyasaye Elija cha, gino manotimo Elija kane ochopo Jordan, nokawo lawe mogo pi ma yo oyawre, odhi, gikadho.
Elisha akiwa anamfuata, anamfuata, anamfuata.
Elisha kaluwe, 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 winji, kane gikalo, Elisha oneno, adwaro ma, adwaro ma, adwaro ma.
Sikia, walipovuka Elisha akaona, ninataka hii, ninataka hii, ninataka hii. Na Eliya akaachilia, na Elisha akashika, Elisha akashika.
To Eliya noweyo, ma Elisha omako, Elisha omako.
Aliporudi akafika kwa hiyo bahari, the same Jordan.
Kane oduogo, ochopo e nam, nam achiel achiel cha.
Oh, haleluya!
Haleluya!
Alipofika kwa Jordan akasema, alipoona mto umerudi pamoja, hiyo njia imefunga, sasa kuna njia.
Kane ochopo Jordan, owacho, kane oneno aora, oseduogo kaachiel, ndara cha odin, onge yo.
Akachukua basi akasema, yuko wapi Mungu wa Eliya?
Okawo law cha, owacho, ere Nyasaye Elija?
Yuko wapi Mungu wa Eliya?
Ere Nyasaye Elija?
Akachukua lile basi akapiga maji, njia ikapatikana, akapita.
Okawo law cha, ochwado pi, ma yo oyudore, okadho.
Huyo ndio Mungu tunahitaji.
Mano Nyasaye madwaro.
Huyo ndio Mungu tunahitaji.
Mano Nyasaye madwaro.
Hakubadilika.
Ok olokre.
Kile alifanya na Eliya ndiye alifanya na Elisha, hakubadilika.
Gino manotimo gi Elija ema notimo gi Elisha. Ok nolokre.
Ujumbe wangu ni huu: yuko wapi Mungu wa Branham?
To otena en ma. Ere Nyasach Branham?
Kama unaandika notes, yuko wapi Mungu wa Branham?
Kindiko notes. Ere Nyasach Branham?
Oh, hiyo ndio message.
Mane ote.
Yuko wapi?
En kune?
Praise God. Tuko wapi?
En kanye?
Mungu wa Branham ako wapi?
Nyasach Branham no ni kanye?
Praise God. Wakati
Seche.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Nying Nyasaye mondo omi duong'.
Wenye wako na hizi ni nini vile imenipotea kidogo.
Jogo ma anyalo yudo otegi ema nolalna matin.
Kuna mahali nilikuwa na nime Google imekuja kwa message ya number 4, the Smyrna Church Age,
Oteno mar kanisa mar Smyrna,
number 156.
Paragraph 156.
Ukisoma kwa kitabu kama uko na hiyo 7 Church Ages,
Kisome buge kin gi kitabu mar tienge mag kanisa.
unakuja kwa Smyrna Church Age
Kichopo e kanisa mar Smyrna,
number 4.
Namba 4,
Nabii namba, alafu unapata hapo kuna paragraph number 156.
kanyo e paragraph 156.
Nabii anasema hivi,
Janabi wacho kama,
from that messenger
kowuok kuom jaoteno,
they spread the light through the ministry of others.
kowuok kuom jaoteno ema ler wuokie ka kere kuom jomamoko.
Sikieni, sikia hapa vizuri, ukiwa na nafasi utasoma.
Winjuru, winj kae maber. Ki in gi thuolo ibiro somo.
Nataka tuwa reason kineno.
Adwaro ni mondo waparie e yor wach.
Unajua tunaweza kuwa tunakimbia safari na hatuelewi.
Ing'eyo, wanyalo bedo ni waringo e wuoth mok donjnwa, mok wang'eyo.
Paulo anasema mnakimbia na kukimbia kwenu
Paulo wacho, uringo to ng'weuni en kanono.
ni bure. Unajua watu wamekimbia miaka na miaka wakisema tu nabii Branham, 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 miaka na miaka.
Ing'e ni ji oseringo higni gi higni. Ka giwacho ni janabi Branham, Branham, Branham higni gi higni.
Kanisa limekuwa likiongea miaka na miaka Branham, Branham, na watu wamekuwa wakiongea Mungu wa Branham alifanya.
Kanisa osebedo ka loso higni gi higni Branham, Branham. To ji osebedo ka loso ni Nyasaye Branham notimo.
Wahubiri wameongea sana, Mungu wa Branham alifanya, lakini hawaonyeshi watu huyo Mungu, hawaonyeshi watu huyo Mungu.
Joyalo oseloso ahinya. Nyasaye Branham notimo. To ok ginyis ji Nyasaye no. Ok ginyis ji Nyasaye no.
Praise God.
Amen.
Hata Peter alitembea na Yesu.
Kata Petro. Petro nowuotho gi Yesu.
Sikia vizuri sana.
Winj maber.
Peter alitembea na Yesu, lakini wakati wa Pentecost, baada ya kupokea Roho Mtakatifu, Acts chapter 2, anaanza kushuhudia, anasema huyu ni Yesu mliyemsulubisha, ndio tunamhubiri.
Petro nowuotho gi Yesu. To kinde Pentecost, bang' yudo Roho Maler, Tich Joote sura 2, ochako timo neno. Owacho ni ma Yesu, mano manoguro cha, mane moyalo, to ji ochako neno tim gi kit Yesu.
Na watu wakaanza kuona matendo na tabia za Yesu. Praise God.
Amen.
Lakini leo sikia, shetani aliroga wahubiri wa ujumbe,
To kawuono, winji, Satan noiro joyal ote, kendo awacho ma kaonge luoro, kendo awacho gi fweny matut.
na anasema hii bila uoga, anasema with a deep revelation. Shetani aliroga wahubiri wa ujumbe,
Satan nowuondo, noiro joyal ote
wakatosheka na nabii, wakawaamini nabii na wakatosheka na Mungu wa nabii, lakini wenyewe hawakuenda wapokee huyo Mungu wa nabii, wapokee Mungu wa Branham.
ma giromo gi janabi. Ne giyie janabi, ma giyie gi Nyasach janabi, giromogo, to gin giwegi, gin giwegi ok ne gidhi mondo girwak Nyasach janabi no, girwak Nyasach Branham.
Wakishapokea Mungu wa Branham, waletee watu Mungu wa Branham.
To ka giserwake, gikel ne ji Nyasach Branham.
Haleluya!
Haleluya!
Watu wamechoka na story.
Ji ool gi sigana, kanisa ool, kanisa ywak, ji sandore, tuoche nego ji, jochiende chamo kanisa,
Kanisa inaugua, kanisa inalia, watu wanateseka, mapepo inaua watu, mapepo inatesa kanisa. Watu wako na makanisa, wana shida makanisani, lakini mhubiri akisimama anashika message.
ji nigi chandruok e kanise. To jayalo kochung' omako ote.
Mtu amekuja kanisani, kama kuna kanisa moja iko mahali, I'm sorry to say this,
Ng'ato biro e kanisa, ka nitie kanisa moro atimo mos mar wacho ma,
ndugu mmoja ni mgonjwa, anabebwanga akiletwa, analetwa kanisani na anawekwa hapo, analala hapo na ako karibu kukufa, na anatoka tena, wanamubeba wanapeleka wapi?
owadwa moro tuo, iting'e kaka ikele, ikele kanisa, ikete kanyo, onindo kanyo, ochiegni tho, owuok, giting'e kendo, giduoke, giduoke dala.
Wanarudisha nyumbani. Unataka kuniambia ni nani ataamini akuja kwa kanisa akiona hii kanisa haiponyi wagonjwa?
Idwa nyisa ni ng'ama biro yie mabi e kanisa no ka neno ni kanisa ma kata joma tuo ok changie ni.
Watu wanakuja na mashida, nabii anasema watu walikuja kanisani na mashida na wakose kupata pumziko.
Ji biro gi chandruogegi. Janabi wacho, ji nobiro e kanisa gi chandruogegi, to gichwelo biro yweyo.
Kuna kitu makosa kanisani, maana kanisa ndio mahali watu wanakimbilia.
Nitie gima rach e kanisa no. Nikech kanisa e kama ji ringoe.
Huko nje, huko nje hautasaidiwa, hautasaidiwa.
Oko kucha, oko kucha, ok biro konyi, ok biro konyi.
Ni hapa, ni hapa.
En ka, en ka.
Ndio maana tunahitaji Yesu kanisani.
Emomiyo wadwaro Yesu e kanisa.
Amen. Wakati mwingine nasikia kulia, and I'm saying this in the fear of the Lord.
Kinde moko awinjo ywak. Awacho mae gi luoro mar Nyasaye.
Kama si Mungu, kama si Yesu aliye hai kunibadilisha, ningekuwa nimezikwa, ningekuwa kitu kingine.
Kok en Nyasaye, kok en Yesu mangima, mondo oloka. An oseika, dan gima chielo.
Hiyo testimony niliwatolea ilichukua Yesu aliye hai kunibadilisha, kunifanya kitu.
Neno mana miyouno. Nokawo Yesu mangima mondo oloka, omiya abed gimoro.
Sasa mimi huwa nasikitika nikiona watu wanahubiri tu vitu vyenye Mungu haonekani.
Koro an litnaga kaneno mana ka dhano yalo to Nyasaye ok ne.
Wacha niwaambie, sisi wahubiri hatuwezi kuwasaidia.
We anyisu, wan joyalo ok wanyal konyou.
Sikizeni, mimi pastor
Winjuru, an pastor
sina lolote, siwezi kukusaidia, lakini Yesu akiwa hapa na ukuje hapa na ukutane na Yesu, yote inawezekana, yote inawezekana.
aonge gimoro, ok anyal konyi. To Yesu ka ni ka, ibi ka, irad kode, duto nyalore, duto nyalore.
Shetani aliloga wahubiri wa ujumbe.
Koro Satan noiro joyalo mag ote
Watu wakatosheka na ushuhuda wa ujumbe.
ma ji oromo gi neno mar ote.
Wanashuhudia Mungu alifanya, Mungu aliponya, nabii aliombea kadha, nabii aliombea sister yule anaitwa mwenye alikuwa na kansa
Gitimo neno. Nyasaye notimo, Nyasaye nochango, janabi noyalo ne kansa. Janabi nolamo ne nyaminwa moro mane nigi kansa mochango.
akapona. Wanashuhudia.
Gitimo neno.
Hiyo ni ushuhuda mtamu sana.
Mano neno mamit.
Wanashuhudia nabii alifufua maiti.
Giwacho ni janabi no ochiero maiti.
Nabii alinena siku ile into existence.
Janabi no owacho ma ochweyo aidha.
Mano mpaka mamit.
Hiyo ni gumzo nzuri.
Mtu akikupigia story vile omena na ugali ukikaranga mzuri ni tamu,
Ng'ato ka goni mbaka kaka gichielo omena gi kuon mit, ing'e ni milumbi okelo mago.
unajua anakupa appetite. Lakini asipokupea hiyo ugali na omena ni bure.
To kok omiyi kuon gi omena no, timo ka nono.
Kwa sababu amekupea appetite.
Nikech omiyi miluma, joyalo mang'eny oilgi, gichiwo ma miluma.
Na wahubiri wengi wamerogwa, wanapeana appetite. Mungu alifanya na Branham.
Nyasaye notimo gi Branham.
Mungu alifanya na Branham.
Nyasaye notiyo gi Branham.
Na leo Mungu ako wapi?
To kawuono ni Nyasaye no ni kanye?
Leo Mungu anafanya nini?
Kawuono ni Nyasaye timo ang'o?
Leo watu wanataka Mungu.
Kawuono ni ji dwaro Nyasaye.
Sikieni, Branham hakuzikwa na Yesu.
Winjuru, Branham ok noike gi Yesu.
Tunahitaji Yesu leo.
Wadwaro Yesu kawuono.
Haleluya.
Haleluya.
Tunahitaji Yesu kwa ajili ya kutupigania.
Wadwaro Yesu mondo okelnwa.
Tunahitaji Yesu kwa ajili ya kuona kanda leo.
Wadwaro Yesu mano manyalo tieko kansa kawuono.
Tunahitaji Yesu kwa ajili ya kufanya kiwete atembee.
Wadwaro Yesu manyalo miyo budho wuogi.
Tunahitaji Yesu ambaye anaondoa wenda wazimu.
Wadwaro Yesu magolo oneko kawuono, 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 ok kiny, ok kiny, ok higa mabiro, kawuono, sani, sani, sani.
Leo, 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 si kesho, si kesho, si mwaka ujao. Leo, sai, sai, sai. You know, nilikuwa kwa minister's room,
Na ne e od ikruok mar joyalo.
nasikia kulia machozi.
Awinjo ka pi wang'a chiegni lwar.
Huenda mnielewi mimi wa ndugu,
Dipo ok adonjnu owete.
lakini kuna siri kubwa.
To nitie maling'ling' maduong'.
Tukikaa na pastor tukipiga story,
Kwabet gi jakwath kwago mbaka.
pastor, hiyo story hata saa zingine kuoga inachelewa mpaka sister, ai, iko namna
Samoro kata wanyalo lewo kata dhi luok ma ing'ado ang'ada.
kwa sababu ni tamu na ni tamu na Yesu ni mtamu sana.
Nikech mit, to ing'e ni Yesu mit.
Bwana asifiwe sana. Unajua kwa nini nilikuwa nataka kulia?
Ing'eyo? Gima nadwa gima aywagi.
Unajua itakuwa makosa kubwa sana
Ing'e ni bobedo ketho maduong' ahinya.
uandae mkutano kama hii, watu wakae hapa, watu wameacha mashamba, wameacha mashughuli, na wakuja hapa na wakose kupata kitu,
Iik chokruok kaka ma, ji bed ka, ji owe puothegi, giwe riegi, to gibi kae to gia nono.
itakuwa bure sana.
Biro bedo gima nono.
Afadhali hata hii mkutano isikuwe, itakuwa makosa kubwa sana.
De ber ka chokruogni ne onge. Biro bedo ketho.
Tuandae convention.
Waik chokruok.
Mtu amesafiri kutoka Mombasa, mtu amesafiri kutoka Uganda, akuja hapa kusikia hadithi ya bumbuazi,
Ng'ato wuok Mombasa, ng'ato wuok Uganda. Obi kae mondo owinj sigana puoyo.
akuja hapa kusikia, anaambiwa Mungu wa historia.
Obi kae inyise Nyasach sigana.
Tafadhali angekuja.
De ber kok obiro.
Bwana asifiwe sana. Sasa sikia, tumesoma hapo, nabii anasema nuru inakuja kwa mjumbe fulani na ina spread kwa wajumbe wengine.
Koro winji. Wasomo kanyo. Janabi wacho ler biro kuom jaote moro. To kowuok kuom jaote no emokere kuom joote moko.
Sikia hapa vizuri, huyu Branham huyu ndugu, unaweza toa hii picha.
Winj kae. Branham ni mae. Owadwa nyalo golo pichano.
Mama, unaona vizuri? Simama naye hapa. Huyu nabii, sikia vizuri, alipokea kutoka kwa Mungu.
Janabi ni winj maber. Noyudo kowuok kuom Nyasaye.
Vile Paulo anasema, nimewaletea kile nimepokea kutoka kwa Yesu.
Kaka Paulo wacho, akelonu mano mayudo kowuok kuom Yesu.
Huyu nabii alituletea kile amepokea kutoka kwa Yesu.
Koro janabi ni nokelonwa mano manoyudo kowuok kuom Yesu.
Yeye alikuwa tu messenger, ametuletea.
En mana jaote, okelonwa.
Na sasa ametuletea nini?
To koro okelonwa ang'o?
Ametuletea nuru, ametuletea nuru.
Okelonwa ler. Okelonwa ler.
Wakati wa jioni tumeangaziwa nuru,
E kinde mag odhiambo
Ler orieny kuomwa.
Tumeangaziwa nuru na huyu nabii ametuletea Kristo.
Ler orieny kuomwa gi janabi ni. Okelonwa Kristo.
Na Kristo ni nuru.
To Kristo en ler.
Kristo ni Mungu.
Kristo en Nyasaye.
Kristo ni mponyaji.
Kristo en jachang.
Kristo anang'oa mapepo.
Kristo okudho jochiende.
Kristo anaponya kansa.
Kristo ochango kansa.
Kristo anakomboa.
Kristo oreso ji.
Kristo anabadilisha watu wabaya.
Kristo oloko joma richo.
Kristo anaponya kila ugonjwa.
Kristo chango tuo ka tuo.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
En adier. En adier. En adier.
Sasa huyu Kristo nabii alipompokea, zile kazi za Yesu, zile kazi za Yesu zilifanyika kwa nabii, zilitendeka kwa nabii.
Koro Kristo ni janabi kanoyude, tije mag Yesu ka, tije mag Yesu ka notimre janabi, notimre janabi.
Na sisi kama kweli, kama kweli tumepokea huyo Yesu ambaye nabii alituletea, ako wapi?
To wan ka adier, ka adier wakawo Yesu no mane janabi nomiyowa, en kanye?
Ako wapi?
En kune?
Ako wapi?
En kanye?
Kama kweli tunahubiri kwa convention, Yesu ambaye nabii alileta, matendo iko wapi?
Ka adier wayalo e chokruok, Yesu ma janabi nokelo, tijene ni kune?
Matendo iko wapi?
Tijene ni kanye?
Matendo iko wapi?
Tijene ni kune?
Ndugu, naweza rudisha. Matendo iko wapi?
Tijene ni kanye?
Ndio nawaambia hata wahubiri wa hii ujumbe wanahitaji watafute Mungu.
Ema nyisou kata joyalo mag oteni dwarre mondo gimany Nyasaye.
Watu wanahangaika,
Ji chandore, ji dang'ni,
watu wanahangaika, mapepo inanyonga maboma, mapepo inanyonga watu, makanisa zinateseka.
jochiende deyo mier, jochiende deyo ji, kanisa chandore.
Tunahitaji huyo Mungu.
Wadwaro Nyasaye no.
Ndio niliwaambia, nabii anasema Mungu wa picha, Mungu wa picha hawezi kusaidia.
Ema nanyisou, janabi wacho, Nyasaye mar picha, Nyasaye mar picha ok nyal konyi.
Unataka Mungu wa vitendo, unataka Mungu mwenye anatembea.
Idwaro Nyasaye matimo gik moko aching'. Idwaro Nyasaye mawuotho.
Praise God. Sikia na uwe na yeye.
Winji, tibed kode.
Ndio sababu tunasema kila mtu kwa kanisa atafute roho wa kweli, upokee roho wa kweli, ili uwe na Mungu ndani yako.
Emomiyo wawacho, ng'ato ka ng'ato e kanisa ni omany roho mahie, orwak roho mahie, mondo ibed Nyasaye iyi, mondo okedni, mondo en otelni, mondo en omiyi loch, mondo en okedni.
Huyo Mungu akupiganie, huyo Mungu akuongoze, huyo Mungu akupe ushindi, huyo Mungu akutetee. Nilikuwa kwa gari nikitoka Busia, sorry na Malaba.
An e gari kawuok Busia, an e gari kawuok Malaba.
Gari ikafika mahali tukienda tukikimbia, gia ikaruka na iko kwa mteremko, na ikawa ina shida hata na brakes.
To kochopo kamoro, ka oringo e ndara, gia odum, to en orido, koro brek be nolal, weche koro ochako kethore, weche ochako kethore.
Mambo ikaanza kuharibika, mambo ikaanza kuharibika. Nikiwa nimekaa mbele, nikaambia Mungu, katika jina la Yesu, restore, restore.
Kabet mbele, anyiso Nyasaye e nying Yesu, duok kare, duok kare ma Nyasaye otimo, oduoko.
Na Mungu akatenda, akarejesha. Haleluya! Hiyo ndio Yesu nataka.
Haleluya! Mano Yesu mwadwaro.
Huyo ndio Yesu nataka.
Mano Yesu mwadwaro.
Hiyo ndio itakupea nguvu ya maombi.
Mano mabiro miyi teko mar lamo.
Hiyo ndio itakupea nguvu ya kuendelea na safari.
Mano mabiro miyi teko mar dhi mbele gi wuoth.
Hata wakati unakutana na shida, hata wakati unakutana na majaribio.
Kata seche miromo gi chandruok, kata seche miromo gi tem, winji.
Sikia, nilikuwa nafanya kibarua Mumias Sugar.
Natimo kibarua Mumias Sugar, jatelo achiel ochako kwinya, okwinya, okwinya, okwinya.
Manager mmoja akaanza kunichokoza. Ananichokoza, ananichokoza, ananichokoza. Sikia, nikaenda mbele za Mungu.
Winji. Adhi e mbele Nyasaye.
Ilifika wakati akanitesa kunilipa mshahara for 9 months
Ochopo kinde osanda ma ok ochula osara kuom dweche 9.
na miezi 9.
Dweche 9 ok ochula osara.
Na Mungu alikuwa ameniambia hii kazi ni mimi nimekupea.
To Nyasaye nonyisa ni tijni an ema miyi.
Sasa nikavumilia.
Koro na arito.
Unajua Mungu akwambia mimi nimekupea hii shamba,
Ing'e Nyasaye kominyisi ni puodho ni an mamiyi,
hata kama mapepo iko, shikilia, usiache.
kata ka jochiende nitie, maka maka, dhogo kik iwe.
Hata kama shetani anakulaani, hata shetani akikutisha, usiachilie.
Kata ka ikuong'ie, kata ka Satan kuong'i, kik iwe.
Shikilia, shikilia.
Dhogo, dhogo, ma mara.
Hii ni yangu. Praise God. Sasa
Koro
akaniita akaniweka kwa mkutano wa supervisors,
oluonga, oketa e chokruok gi joma ng'iyo kaka tich dhi mbele.
na akanidhalalisha,
Ma ojara e mbele gi ahinya.
akaniongelesha vibaya, akanidhalalisha vibaya sana.
Wuoyo koda marach. Otimona marach ahinya e kindgi.
Sasa akaniambia wewe ni useless, hata hii kazi hautafanya, hakuna, wewe ni ghasia.
Owacho ni nono. Kata tijno ok ibo tiyo. In nono.
Akanitukana kabisa.
Yanya.
Sikia, nikiwa kwa hiyo ofisi nika gain courage, nikamwambia kwa heshima, mkubwa, Farao alikuwa mkubwa sana, alikuwa Nguvu sana, lakini hakushinda nguvu za Mungu.
Winji. Kane ofisno, nayudo chir. Anyise kuom luoro jatelo. Farao noduong' ahinya. Ne en gi teko mang'eny. To ok noloyo teko mar Nyasaye.
Aliangamia na jeshi lake lote.
Norumo gi jolweny duto.
Huyo, na nikamwambia huyo ndio Mungu nayetumikia, akatupilia hiyo.
Anyise mano Nyasaye matiyone. Mano nojaro kamano.
So nilipotoka hapo nikaenda kwa maombi, nikaambia Mungu, enough is enough, nimekusimamia, siwezi kuendelea kuwa matekani, siwezi kuendelea kuteseka, siwezi kuendelea kuumia.
Koro kana wuok kanyo, adhi e lamo. Anyiso Nyasaye, oromo. Asechung'ni. Ok anyal dhi mbele ka sandra. Ok anyal dhi mbele sandruogni. Ok anyal dhi mbele hinyra kama.
Enough is enough.
Oromo.
Act now.
Ti sani.
Thibitisha uko upande wa gani, thibitisha uko pamoja na mimi.
Yang ni in komane. Yang ni in kaachiel koda.
Praise God.
Amen.
Hii kumaliza wiki mbili, huyo mama kitu kikafanyika, akapatikana ameiba.
Ok notieko wige 2. Mama no. Gimoro otimre. Oyude ni okwelo.
Hiyo kuiba hiyo, Mungu akamweka hadharani.
Kuono. Nyasaye noyango.
Sasa kumweka hadharani, akashikwa na akawa anashikwa mbele yangu, mbele yangu.
Koro kosekete oko, omake. Timake e mbelena, e mbelena.
Siku hiyo, sikia, Mungu akiamua kupigania, mapepo yote natii, mapepo yote naamua, lazima itatii.
Chieng'no, winji. Nyasaye kochano nokedo ni. Jochiende duto winjo. Jochiende duto ng'ado. Gin duto nyaka giwinji.
Na Mungu anakuweka adui yako uone akiangamia ukiona.
To Nyasaye keti. Omiyo wasiki. Ineno wasiki ka kethre kineno.
Sasa wakati niambia Mungu act,
Koro seche mane anyiso Nyasaye ni timie gimoro, noyudo nomake kokwalo gimoro.
akapatikana kwa wizi. Sasa yeye alikuwa manager wa guest house.
Koro en ng'ama otelo ne ot kama welo ninde.
Na akawa
To
amepatikana.
oyude.
Sasa anakimbia ajifiche ndani ya kabati.
Koro oringo mondo odhi opondi kabat.
Maaskari wanazunguka kila mahali.
Askeche luoro kuonde duto.
Anakimbia aende kila mahali.
Oringo mondo opondi.
Anakimbia huku na huku.
Oringo koni gi koni.
Na wale wenye walikuwa wanamuunga mkono akashikwa akatandikwa viboko.
To jogo mane sire lwedo omakgi morodhgi.
Sasa manager
Koro manager
na mimi katu kadogo.
To an ng'ama tin, ng'ama tin.
Katu kadogo. Lakini mbingu yote iko nyuma yangu.
To polo duto nie toka.
Katu kadogo mbele ya manager.
Ng'ama tin no e mbele manager.
Mungu akamwaibisha.
Nyasaye nokuodo wiye.
Akashikwa.
Omake.
Alikimbia kwa ofisi.
Oringo e ofis.
Alipokuwa anaenda kwa ofisi, wakamfuata huko.
Kodhi e ofis, giluwe kuno.
Maaskari wakaenda.
Askeche odhi.
Mama huyo kwa ofisi, manager mzima alijikojolea kwa nguo.
Mama ne ofis. Manager te no olaye law.
Wandugu na wadada, huenda mwelewe chenye nasema.
Owete gi nyimine. Dipo ok donjo gima wacho.
Huyo mama bwana yake alikuwa na pesa, alikuwa anafanya US, lakini wakati Mungu aliamua kunipigania na kumwaibisha, alienda mpaka kwa sel.
Mama no chuore ne nigi pesa. Ne tiyo Amerka. To seche ma Nyasaye nong'ado mondo okedna, mondo okuod wiye, nodhi nyaka e sel.
Pesa haikusaidia, kila kitu haikusaidia.
Pesa ok nokonyo. Gigo te ok nokonyo.
Mungu alikuwa ameamua kunipigania, na alipofika kwa sel, watu wakawa wanampiga.
Nyasaye nong'ado mondo okedna. Kane ochopo e sel, ji koro goye ni kata in manager, ni kata in jatelo, obedo yudi ka, koro ginyone, timiye mkebe, kanyo molaye.
Hata wewe manager, hata wewe manager umepatikana hapa, wanakanyaga yeye na anapewa mkebe, anakojoa hapo. Wandugu na wadada, huyo ndio Mungu tunahitaji, huyo ndio Mungu tunahitaji.
Owete gi nyimine, mano Nyasaye mwadwaro, mano Nyasaye midwaro mondo iyude, mondo onge kamoro amora ma Satan biro tuge kodi.
Upokee ya kwamba hakuna mahali shetani atacheza na wewe. Wakati hiyo ilitendeka, kuna grupu ya watu walikuwa wanajua mimi ni Mkristo,
Seche ma mano notimore, ne nitie kanyakla mar joma nong'e na ja-Kristo.
wakasema hakika huyu anatumikia Mungu wa kweli, hakika huyu anatumikia Mungu wa kweli.
Giwacho, kuom adier, ng'ani tiyo ne Nyasaye mahie. Ng'ani tiyo ne Nyasaye mahie.
Praise God.
Amen.
Kuna siku wakati wa corona tulienda, tulikuwa Kitale, tukawa na ndugu mwingine wanashika watu kama una mask, unashikwa na hauna mask.
Nitie chieng' moro, kinde korona, nwadhi, nwan Kitale, wan gowadwa moro, gimako ji ka ionge mask, imaki kionge mask.
Sasa tukawa tunatembea tunatembea, sasa hatujavaa mask.
Koro nwawuotho, wawuotho, to wan ok norwako.
Mama mwingine akatuambia, bwana, ndio hawa hapa hapa hapa, mnakutana na wao, mnakutana na wao.
Mama moro onyisowa ni bwana, jogi eri ni ka, urado kodgi, urado kodgi.
Sasa nikamwambia ndugu, usikuwe na wasiwasi.
Koro ang'iso owadwa, kik chunyi chandre.
Na immediately tunaona askari ndio hawa na tunakutana.
To sechego waneno ka askari osechopo, to warado kodgi.
Tulipokutana, Mungu aliwapofusha, Mungu aliwapiga na upofu, na tukapitana, tukapitana.
Kane warado kodgi, Nyasaye nogogi muofu. Nyasaye nogogi muofu. Mwakalre, wakalre.
Huyo ndio Mungu tunahitaji.
Nyasaye modwaro.
Mahali hata askari anapofushwa.
Makata askari igoye muofu. Amen.
Tukapita, tukapita salama, tukaenda.
Mwakalo. Wakalo maber. Mwadhi.
Praise God.
Amen.
Tukapita salama, tukatoka, tukaenda, tukakuwa salama.
Wakalo maber. Mwadhi. Mwabedo maber.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuko pamoja.
Wan kaachiel.
Kuna wakati Mungu alinituma tuende kwa nyumba ya dada mwingine, tupeleke maombi, tuwe na ushirika.
Nitie kinde Nyasaye noora wadhi e od nyaminwa moro, water lamo, wabed gi lalruok kuno.
Wakati tu wa corona, kila mahali walikuwa wanapiga watu, wanashika watu, wanatesa watu, patikana kwa maombi unashikwa.
Mana kinde korona. Kuonde duto ne gigoyo ji, gimako ji, gisando ji. Koyudi e lamo, imaki.
Lakini mimi nikatii sauti ya Mungu, nikaenda, maana Mungu ndiye aliumba kila kitu, hata hao maskari Mungu ndiye aliwaumba, hata mashetani Mungu ndiye alimuumba, na tena Mungu mwenyewe ndiye ako na uwezo wa kumshinda.
To an nawinjo dwond Nyasaye madhi. Nikech Nyasaye ema nochweyo gik moko duto. Kata askechego Nyasaye ema nochwegi. Kata Satan Nyasaye ema nochweye. To en Nyasaye owuon ema nigi nyalo mar loye.
So tukaenda, tulipoenda tukafika,
Koro wadhi. Kane wadhi, wachopo.
wandugu tukakuja, tukaanza ushirika.
Owete obiro, wachako lalruok.
Tulipoanza ushirika tukaendelea,
Kane wachako, lalruok dhi mbele.
Muliguru akakuja,
Jaduong' gweng' obiro.
akakuja akaongea na dada, nini inaendelea hapa?
Jaduong' gweng' obiro. Oloso gi nyaminwa. Ang'o madhi mbele ka?
Unajua hii mambo ya maombi eh?
Ing'e ni wach lamo ni, ang'o madhi mbele ka?
Nini inaendelea hapa? Akatoka.
Owuok.
Sasa wandugu wakaanza kuwa na wasiwasi.
Koro chuny owete ochako dang'ni.
Pastor, pastor, omba haraka.
Ni pastor, pastor lem piyo piyo.
Maliza haraka.
Tieke tieke piyo piyo.
Unaona, nikamwambia tulieni.
Ineno. Anyisogi ni kweuru.
Mungu atatupigania.
Nyasaye biro kedonwa.
Sasa yule guru alipoenda, watu wakiwa wanatarajia anaenda kuleta maaskari, akaenda na akaenda kabisa.
Koro ka jaduong' gweng' nodhi, ka ji ogeno ni mondo odhi okel polise, en nodhi modhi chuth.
Kama tumekaa tunaendelea, sikieni, mwingine akakuja.
Ka pod wabet, pod wadhi mbele, winjuru, moro biro.
Nini inaendelea hapa?
Jaduong' gweng' moro biro ni ang'o madhi mbele ka?
Nini inaendelea hapa?
Ang'o madhi mbele ka?
Tena akatoka akaenda.
Kendo obedo wuok modhi.
Watu wakawa na wasiwasi, itakuwa namna gani?
Ji chunygi dang'ni ni dhi bedo nang'o?
Sasa nikamwambia tulieni.
Koro anyisogi ni kweuru.
Huyo pia alipoenda akaenda kabisa na hakuleta ripoti, na askari hawakanyaga hapo.
Mano be ka nodhi, obe nodhi modhi chuth. To ok nokelo ripot. Polisi ok nonyono kanyo.
Ni nini hiyo?
En ang'o?
Ni nini hiyo?
Mano en ang'o?
Kwani sisi tuko so special?
Kwani wan waber moloyo jomoko?
Hapana, sisi we are not so special.
Ooyo. Ok waber moloyo jomoko.
Mimi pastor, I'm not so special.
An jakwath ok aber moloyo jomoko.
Ni nini ilifanyika?
Ang'o notimore?
Ni huyo Mungu ndiye alipofusha wasikuje hapo, na tukawa salama, tukamaliza kazi ya Mungu, tukaimba, watu wakakombolewa, tukamaliza kazi,
En Nyasaye no. Ema nogoyo muofu mondo kik gibi kanyo. Wabedo kama ber. Mwatieko tij Nyasaye. Wawer. Ma ji oresi. Mwatieko tich.
tukapanda kama pikipiki, tukaenda na kazi ya Mungu ikakamilika.
Mwaidho apikni mekwa. Mwadhi. To kanyo tij Nyasaye notugo.
Wacha niwaambie ndugu na wadada, Mungu, maandiko nasema God is a God of all seasons.
We anyisu owete gi nyimine. Nyasaye. Ndiko wacho. Nyasaye Nyasaye ma kinde duto.
Wakati wa vita Mungu ni Mungu.
Kinde lweny. Nyasaye Nyasaye.
Wakati wa njaa Mungu ni Mungu.
Kinde kech. Nyasaye Nyasaye.
Wakati wa hali zote Mungu ni Mungu.
Kinde hali duto Nyasaye pod Nyasaye.
Mradi uko na yeye, ako pamoja na wewe, utashinda vita.
Tek ni kode. Tek ni kodi. Ibiro loyo lweny.
Amen. Amen. Utashinda vita.
Ibiro loyo lweny.
Sasa yuko wapi Mungu wa Branham?
Koro Nyasaye Branham ni kure?
Yuko wapi Mungu wa Branham?
En kanye? Nyasaye Branham no ni kure?
Yuko wapi?
En kanye?
Hiyo ndio maswali nilikuwa nawaambia jana.
Mano e penjo. Nanyiso nyoro, nitie nyaminwa moro nopenjo joyalo, penjo gi penjo, to ok gimiye dwoko.
Kuna dada aliuliza wachungaji, akauliza maswali na hampatii suluhisho, mpaka bwana yake ameamua aende hiyo kanisa, na hata huyo hataenda.
Ma nyaka chuore ong'ado ni koro ok dhi e kanisa no. Kata en koro wendo ok odhi.
Wacha niwaambie, na wacha niseme kitu hapa kwa kizuri kidogo.
We anyisu. We awach gimoro maber kae matin.
Unajua kuna watu waliamini ujumbe
Ing'e ni nitie joma noyie ote
bila matatizo,
ka gionge kapok gisandore toke kanyo.
hawana shida.
Ne gionge chandruok.
Ni kama tu mtoto amelelewa kwa nyumba ya tajiri.
Chal mana jamwandu ma odongo, nyathi modongo e od mwandu.
Hana shida.
En pok oneno sandruok, noyudo ote, ka en maber, noonge chandruok, noonge tuo, noonge jochiende mane sande, koro eka oyudo ote.
Alipokea ujumbe, yeye akiwa mzuri, hana mashida, hana ugonjwa, hana mapepo inamtesa. Sasa akapokea ujumbe, akachukua, amepata dini mpya, kanisa mzuri, na akakuja akakaa kanisani na akatosheka.
To en owacho ni koro ayudo kit lemo manyien, ayudo kanisa maber. To obiro to bet e kanisa moromo.
Mtu kama huyo hana haja hata kuomba.
Ng'ama chal kamano ok odich kata gi lemo.
Mtu kama huyo hana haja na miracles.
Ng'ama chal kamano ok odich kata gi hono.
Mtu kama huyo hana haja na kuona Mungu akitembea.
Ng'ama chal kamano ok odich gi neno Nyasaye kawuotho.
Ako na shida gani?
Nikech en gi chandruok mane?
Ako na shida gani?
En gi chandruok mane?
Ana shida gani?
En gi chandruok mane?
Nyumbani chapati iko, kila kitu iko, shamba iko ya bure, nini iko.
Dala chapat nitie, gik moko te nitie, puodho nitie manono, gik moko nitie.
Ana haja gani na Mungu?
Odich gi Nyasaye mondo otimne ang'o?
Lakini kuna watu ambao wako na mashida na wamekuja kwa Mungu, wanahitaji Mungu awasaidie.
To nitie jomoko man gi chandruok to gibiro ir Nyasaye ka gidwaro Nyasaye okonygi.
Praise God.
Amen.
Hao ndio watu wanaugua mzigo.
Magi magi joma ywak. Magi joma ywak ka gidwaro yweyo.
Wanataka kuona Yesu.
Gidwa neno Yesu.
Hao ndio watu wanaugua.
Mago joma ywak e chunjegi.
Wanataka kuona Yesu.
Gidwa neno Yesu.
Hao ndio watu wanaugua.
Mago joma ywak.
Wanalia usiku na mchana.
Giywak otieno godiochieng'.
Wanalia.
Giywak.
Wengine wako na magonjwa.
Moko nigi tuoche.
Wameenda hospitalini.
Gisedhi osiptende.
Hawajapata tiba.
Pok giyudo yath.
Wanahitaji Yesu.
Gidwaro Yesu.
Wengine wako hapo.
Moko ni kanyo.
Hawana kazi.
Gionge tich.
Wanahangaika.
Gisandore.
Wanahitaji Yesu.
Gidwaro Yesu.
Wengine wako hapo.
Moko ni kanyo.
Wanasumbuliwa na mapepo.
Gitemo gi jochiende.
Maisha yao iko kwa ufungwa.
Ngimagi otwe.
Wanahitaji wawekwe huru.
Gidwaro konygi.
Wanahitaji Yesu.
Gidwaro Yesu.
Wakiwa kanisani wanalia, Yesu, nitembelee.
Ka gin e kanisa. Giywak. Yesu. Lima.
Yesu, nisaidie.
Yesu. Konya.
Yesu, nakuhitaji.
Yesu. Adwari.
Hao watu wanalia leo, lakini wahubiri wamerogwa, wanaongea tu Mungu wa historia
Jogo. Giywak kawuono. To joyalo ir. Gin gigo mana mbak Nyasach sigana.
na wasaidia watu.
To ok gikony jogo. Amen.
Nyasaye notimo gi Branham. Amen. Amen.
Mungu alifanya na Branham. Amina. Hiyo inawekwa kando.
1965, amen.
1965, amina, hiyo inawekwa kando.
1940 what?
1940 kama alifanya hii.
Notimo kama. Anaweka message kando.
Maana iketo bathe.
To joma nigi penjo shida manie kanisa ka wanataka huyo Mungu.
Na wenye wana maswali na tatizo kanisani, gidwaro Nyasaye no to ok migi.
Hawapewi Mungu. Praise God.
Amen.
Tuko pamoja.
Wan kaachiel ema nyisou.
Ndio nawaambia, mimi nimetembea Kenya hii.
An asewuotho e Kenya ni, asewuotho e chokruoge, asebedo kuonde ka kuonde.
Nimekuwa kwa maconvention. Nimekuwa kila mahali. Praise God.
Amen.
Mimi siamini.
Ok ayie.
And I'm saying this without fear and contradiction.
Nawacho ma kaonge luoro moro amora.
Mungu wa Branham hajabadilika.
Nyasaye Branham pok olokre.
Mimi siamini.
Ok ayie ni chokruok oingi ndalo 4, ndalo 3, ndalo adi, to ji kwe ochango, ji kwe onyuol, Nyasaye kwe onyalre.
Convention ipangwe siku 4, siku 3, siku ngapi, na watu wakose kupona, watu wakose kuokolewa, miujiza ikosekane. Hawahubiri Yesu wa Branham.
Mago kia Nyasach Branham.
Hawahubiri Yesu wa Branham.
Ok giyal Nyasach Branham.
Anahubiri Yesu mwingine.
Giyalo Nyasaye machielo.
Mungu wa Branham hajabadilika.
Nyasaye Branham pok olokre.
Mungu wa Branham hakuzikwa na Branham.
Nyasaye Branham ok noike gi Branham.
Mungu wa Branham yuko hai.
Nyasaye Branham ongima, ongima.
Yuko hai. Ni kanisa.
Kanisa ni ema Nyasaye odwaro.
Hiyo ndio Mungu mnahitaji. Dada atafanya makosa sana.
Nyasaye nyaminwa timo ketho ahinya.
Anashuhudia jirani.
Otimo neno ne jirande.
Jirani anasikia.
Jirani winjo ni wan gi ote mar ndalo, wan gi ot mar adier, wan gi Nyasaye maber.
Tuko na ujumbe wa wakati. Tuko na neno la kweli. Tuko na Mungu mzuri. Jirani anamwambia, kweli, wacha tuende kwa hiyo kanisa.
Alafu nyaminwa nyise ni kuom adier ni jirani wacho ni adiera we wadhi wane kanisa.
Anakuja hapa kanisani.
Obiro e kanisa ka.
Anataka asaidike.
Odwa ni mondo oyud kony.
Alafu akuja kanisani, anasikia tu 1960,
To kobiro e kanisa, owinjo mana higa mar 60, sijui higa mane, sijui higa mane.
19 sijui what, 19 sijui nini. Alafu anasema amen.
Alafu giwacho amen, amen.
Amen. Hiyo ni roho ya Ukatoliki.
Mano en roho mar jo-Katholik.
Amseme amina hiyo.
Ok wach amina mano.
Hiyo ni roho ya Anglican.
Mano roho mar Anglican.
Anglican ndio wanasoma vitu vizuri.
Anglican ema somo gik mabeyo.
Wanasoma vizuri sana.
Gisomo gik mabeyo ahinya.
Na wako na unyenyekevu mzuri.
Kendo gibolre e yo maber.
Ukiona bishop wa Anglican ako na unyenyekevu mzuri na anasoma vizuri na anaeleza vizuri, lakini Mungu ako wapi?
Kineno Bishop Anglican, obolre maber. Kendo somo maliw. Kendo lero maber. To Nyasaye to ni kanye?
Mimi wakati Mungu aliniita, niliamini ujumbe, nipokea ujumbe.
An kinde ma Nyasaye noluonga, nayudo ote, asebedo e kanise, aseromo gi kanise, aseromo gi chokruoge.
Nimekuwa kwa makanisa, nimekutana na makanisa, nimekutana na mikutano, lakini kuna kitu moja nimekuwa nikitafuta, kuona Mungu wa Branham akiwa ndani ya kanisa akifanya yale alikuwa anafanya.
To nitie gimoro achiel masebedo kamanyo. Ane Nyasach Branham kantie kanisa. Kotimo mago manotimo ga.
Hii nuru ilikuja juu ya Branham, na ilipotoka kwa Branham ilienda wapi?
Lerni nobiro ewi Branham. To kane owuok kuom Branham, nodhi kure?
Ilienda kwa kanisa.
Nodhi e kanisa.
Bwana asifiwe sana. Mnapata tena nasema itakuwa makosa kubwa sana mkae hapa miaka zingine 5, miaka zingine 10.
Uyudo gima awacho? Biro bedo ketho maduong'. Ubed ka higni 5, higni moko 10.
Na unajua kalenda ya Mungu, ukiangalia hesabu na uangalia vile mambo inaenda, time is no more.
Ing'e ni kalenda mar Nyasaye, king'iyo kwan kaka gik moko dhi, kinde orumo.
Muda umeisha sana.
Kinde orumo.
Yes. So ukisema huwezi tafuta Mungu saa hii, atatafuta Mungu siku nyingine, muda umeenda sana.
Koro in kiwacho ni ok inyal manyo Nyasaye sani, ni ibiro manyo Nyasaye chieng' machielo, thuolo oserumo.
Kanisa langu Wakati nilipata hiyo mzigo, nikawa naugua, nikitaka kuona ule Mungu ambaye alikuwa na Branham aonekane kanisani.
Kanisa na Seche mane ayudo pekno, abedo ka koro achur e chunya. Kadwa neno Nyasaye no, mano mane en gi Branham, mondo onere kanisa.
Nikawa ninaomba na kutafuta Mungu, nikililia Mungu, nikisumbua Mungu.
Abedo kalamo kamanyo Nyasaye, kaywak ne Nyasaye, kasando Nyasaye.
Ndio sasa Mungu akaanza kushuka kanisani na akaanza kujithibitisha, na tukaanza kuona huyo Mungu akifanya kazi.
Eka Nyasaye nochako lor e kanisa, ochako yangore, to wachako neno Nyasaye no kotiyo.
Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tukaanza kuona Mungu, na kanisa langu ni kanisa ndogo sana.
Nwachako neno Nyasaye. To kanisa na en kanisa matin.
Nyinyi mko wengi sana, sisi tuko wachache.
Un ung'eny, watin.
In fact kanisa langu halina ofisi nyingi, sina watendakazi, karibu kazi nyingi mimi nafanya, niko na watu wachache.
Kanisa na onge ofise mang'eny. An aonge jok matiyo e kanisa no. Tije mang'eny an matimo. An gi ji matin.
Lakini nabii anasema Mungu hajali umati.
To janabi wacho, Nyasaye ok odew kuom ji mang'eny.
Mungu anahitaji hata mtu mmoja.
Nyasaye dwaro mana ng'ato achiel.
One man in the hands of God.
Ng'ato achiel e lwet Nyasaye.
Praise God. Katika hiyo kundi ndogo, hiyo kundi ndogo, mambo ambayo Mungu anatenda hatuwezi eleza.
E kanyakla matin no. E kanyakla matin no. Weche ma Nyasaye timo ok wanyal lero.
Praise God.
Amen.
Watu wametoka Nairobi, watu wametoka sehemu mbalimbali, wamekuja kanisani, wanatafuta msaada wa Mungu, na wamekuja na wakapata, wameponywa, wamekombolewa, wamepata watoto, wamerejeshewa mashamba, wengine wamepewa pesa zao.
Ji osewuok Nairobi. Ji osewuok mabor. Gibiro e kanisa. Gidwaro Nyasaye okonygi. To gibiro ma giyudo. Ochanggi. Oresgi. Giyudo nyithindo. Oduoknegi puothegi. Moko oduoknegi pesgi.
Praise God.
Amen.
Kwa sababu kanisa bila Mungu ni bure.
Nikech kanisa maonge Nyasaye en nono.
Ni bure kabisa.
En mano manono.
Ni bure kabisa.
En mano manono.
Ni bure kabisa.
En mano manono.
Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Nyasaye mondo mi duong'.
Mnasikia hiyo?
Uwinjo mano?
Sasa hiyo nuru ililetwa na nabii.
Koro lerno nokele gi janabi.
Nabii alituletea Yesu.
Janabi nokelonwa Yesu.
Na Yesu ni nuru.
To Yesu en ler.
Kama kweli hawa wahubiri, kama kweli walipokea Yesu, kama walipokea hiyo nuru kweli, kama walipokea, ako wapi?
To ka adier joyalogi ka adier ne giyudo Yesu, kane giyudo lerno adier, kane giyude en kune, en kanye, en kune?
Ako wapi? Ako wapi? Kinyiso ng'ato ni an gi milion 1, alafu biopenji kel milion 8, to kinyise ija miriambo.
Kiambia mtu nina milioni 1, alafu akuja kuulize leta hiyo milioni nione, na umuonyeshe wewe ni muongo.
Ne wayudo Nyasach Branham.
Tulipata Mungu wa Abraham.
Ne wayudo Nyasach Branham.
Tulipata Mungu wa Abraham.
Nyasach Branham emwalamo.
Mungu wa Abraham tunamwabudu.
Nyasach Branham emwapako.
Mungu wa Abraham ndio tunamsifu.
Alafu ng'ato penji, nyisa Nyasaye no.
Alafu anakuuliza sasa nionyeshe Mungu huyo, na uwezi muonyesha.
To ok inyal nyise. Ija mriambo.
Wewe ni muongo.
Emomiyo joyalo mang'eny e message gin jomriambo.
Ndio kwa maana wahubiri wengi kwa ujumbe ni waongo.
Kanisni mang'eny wuondo ji.
Kama kanisa mengi yanadanganya watu.
Watu wako wafungwa.
Dhano twe.
Watoto wa Mungu wamefungwa.
Nyithi Nyasaye otwe.
Na maandiko yanasema wanaugua.
Ndiko wacho giywak e igi, giywak e igi.
Watu wanaugua. Sikieni hii Bondo, hii kanisa, ipokea Yesu, aanze kufanya kazi hapa.
Winjuru. Bondo. Kanisa ni koyudo Yesu ochak tiyo ka.
Ushuhuda itaenea.
Neno biro lal.
Ushuhuda itaenea.
Neno biro kere.
Ushuhuda itaenea.
Neno biro kere.
Watu wanatoka Kisumu.
Kowuok Kisumu.
Watu wanatoka Nairobi.
Ji biro wuok Nairobi.
Watu wanatoka Uganda.
Ji biro wuok Uganda.
Watu wanatoka Amerika.
Ji biro wuok Amerika.
Watu wanatoka kila mahali.
Ji biro wuok kuonde duto.
Wanakuja hapa.
Mondo gibi ka.
Kama ule Queen of Sheba.
Kaka ruoth madhako ma Sheba.
Kama ule Queen of Sheba. Watakuja, watatoka, wakisikia Yesu anafanya kazi Bondo, watakuja.
Gibiro biro. Gibiro wuok. Ka giwinjo kaka Yesu tiyo Bondo. Gibiro biro.
Watu wanatoka Mumias, watu watakuja hapa, watu wanatoka kila mahali, watakuja hapa.
Gibiro wuok Mumias. Gibiro biro ka. Gibiro wuok kuonde duto. Gibiro biro ka.
Ndio nawaambia hii kanisa itakuwa msaada kwa wengi, lakini msipopokea Yesu, msipokaribisha Roho Mtakatifu, hii kanisa hata majirani wataikataa kila mahali, watu wataitema, kwa sababu we want to see Jesus.
Emomiyo anyisou kanisani biro bedo kony ne ji mang'eny. To pok uyudo Yesu, pok urwako Roho Maler, kanisani kata jirendeu gibiro dagie kuonde duto. Ji biro ng'udhe oko nikech wadwa neno Nyasaye, wadwa neno Yesu.
Watu wanataka kuona Yesu.
Ji dwa neno Yesu.
An gi picha ka.
Nina picha hapa.
Nyathi dada moro dikoro tho.
Kuna mtoto wa dada sahizi angekuwa amezikwa.
You know, I'm telling, mimi sihubiri ati na vitu vya sarakasi.
An ok ayal sarakasi.
Ninahubiri personal experience yangu na Mungu mwenyewe.
Ayalo lony mano masebedo gi Nyasaye an awuon.
Praise God. Unaona huyu mtoto?
Neno nyathini, nyathini
Huyu mtoto angekuwa amezikwa.
de koro oseiki.
Huyu mtoto sijui saa yako na karibu miaka mwenye anamfuata kwa saa hii sijui ni grade 2.
Nyathini ng'ama luwe ja klas 2.
Huyu mtoto Deacon unaweza kusambaza.
Nyathi moro ni ka. Askat kanisa inyalo ke.
Praise God. Sasa huyu mtoto alikuwa amefungwa na mapepo.
Koro nyathini notweye gi jochiende.
Na mapepo.
Notweye gi jochiende.
Na hii mapepo, unajua mimi nashangaa.
To jochiende gi An mako dhoga.
Ukisikia watu hawataki vipawa na hawataki kusikia kutoka kwa Mungu,
Kiwinjo ka ji ok dwa miche to ok gidwa winjo kaka Nyasaye wacho.
Kuna mapepo zingine utaziona na hii macho hii.
Nitie jochiende moko mok ibiro neno Gi wang'i ma kawaida.
Unahitaji Mungu afunue.
Idwa ni mondo Nyasaye oel.
Unaweza kuwa unapigana vita vyenye hauelewi.
Inyalo bedo ni ikedo lweny ma ikia.
Biashara yako inaweza kuwa iendelei
Dipo ka ohandi ok dhi mbele.
kwa sababu hujui chenye inapigana na wewe.
Nikech ikia gima kedo kodi.
Lakini kama uko na Mungu, Mungu atakufunulia na utajua chenye kinakukula.
To ka in gi Nyasaye, obiro eloni. Ibiro ng'eyo gima chandi.
Unaweza ona mtoto ameruka kichwa, mtoto anaweza kuwa na ugonjwa yenye hauelewi ni nini, lakini ukiwa na Mungu mwenye anaongea atafunua na utajua chenye kinakula mtoto, na Mungu anapeana ushindi.
Inyalo neno ka nyathi wiye olokore. Nyathi nyalo bedo gi tuo. Ma in ok donji ni en ang'o. To ka in gi Nyasaye maloso, obiro elo. Ibiro ng'eyo gino machando nyathi. To Nyasaye chiwo loch.
Huyo mtoto alikuwa
Nyathino ne
amesukumiwa mapepo,
nosedhine gi jochiende. Oh, nodhine jochiende.
alisukumiwa mapepo na akawa anazungukwa na mapepo,
Koro jochiende luore.
na hiyo mapepo kila wakati akienda kucheza, hata wakamjaribu kumpeleka kwa shule, akicheza tu kidogo, hata kwa nyumba anaanguka anavunjika.
Jochiende go kinde ka kinde kodhi tugo, ma gitemo tere e skul, Kotugo mana matin e ot olwar piny otur.
Na ameanza hivyo akiwa mdogo, anaanguka anavunjika, mara mguu,
To nochako kamano kotin. Ne kolwar to tur.
mara hapa nini, mara hapa, mara huku mgongo.
Samoro tiende, samoro nungone, otur. Samoro e toke koni.
Sasa ikakuwa ni maisha ya ufungwa, kila wakati anavunjika, kila wakati, kila wakati.
Koro en ngima mar twech. Sa ka sa en oturga. Sa ka sa en oturga.
Imesumbua hiyo familia kwa miaka mingi.
Osando famili no odno e kinde mang'eny kata higni mang'eny.
Sasa nilipoenda hapo nikalala, Mungu akaninenea usiku, nikaona mtoto kwa hii nyumba na mtoto msichana, na hakuna mtu ameniambia hiyo.
Koro ka nadhi kanyo, nanindo kanyo. Nyasaye noloso kod otieno. Neno nyathi e odni, nyathi ma nyako. To ng'ato onge, ng'ato ok nonyisa mano.
Vile tulikaribishwa tukalala.
Wan kaka norwakwa, nwanindo.
Mungu akanizungumzia, kuna mtoto msichana, na nikaona mapepo imemzunguka, imemfunga funga, zimemzunguka hapo katikati ya mapepo.
Nyasaye oloso koda. Ni nitie nyathi ma nyako. Aneno ka jochiende oluore, otweye, Giluore koro en e chunygi kanyo.
Sasa Mungu akanionyesha nikifukuza hiyo mapepo.
Koro Nyasaye onyisa seche ma koro achiko jochiendego.
Praise God.
Amen.
Sasa nikaamka asubuhi mapema sana, Tukakutana saa 10, saa 12 kwa sitting room.
Koro achiewo okinyi namondo. Waromo gimoro saa 12 e sitting room.
Tulikuwa tunaenda kazi ya Mungu.
Nwadhi tij Nyasaye.
Sasa nikauliza, tulikuwa tuna pastor mwingine hapa kwa hii nyumba, kuna mtoto wa aina hii,
Tapenjo, wan gi jakwath machielo. Tapenjo ni e odni nitie nyathi machal kama.
Kuna kitu Mungu amenizungumzia.
Nikech nitie gima Nyasaye onyisa.
Akasema amen, hiyo ni ukweli.
Wacho ni amen. Mano adier.
Kuna mtoto hapa ambaye ako na hiyo shida, kila wakati anavunjika vunjika, kila wakati anavunjika, kila wakati anavunjika.
Nyathini moro ni ka man gi chandruogno. Sa ka sa otur. Sa ka sa otur. Sa ka sa otur.
Praise God. Sasa saa hii hata amekuwa, alikuwa kafupi hivi, ameinama kama nyungu.
Koro Sani Sani nothirnoga.
Sasa saa hii amenyoroka.
Sani oseriere.
Hata juzi nimekuwa huko, nguo zimemshinda, yani amekuwa, Mungu amemkomboa na mwili imekuwa sasa imenyoroka.
Kata nyocha ne an kuno. Lepe ka oseidho. Nyasaye orese. Ma koro osedongo ma nyaka koro.
Alikuwa kafupi tu kamekwamia chini.
Ne en ka nyathi mothirno piny.
Praise God.
Amen.
Sasa nikiwa pale, Mungu akawa amenifunulia, Nikiona hiyo mapepo na tukafukuza.
Koro ka an kanyo, Nyasaye oelona. Kaneno jochiende go ma machikogi.
Nikaita hawa wazazi pamoja, tukaomba, tukakaa chini, tukaombea mtoto, tukafukuza mapepo.
Aluoko jonyuol kaachiel, walamo, wabet piny, walamo ne nyathi.
Huyo mtoto alikombolewa.
Wachiko jochiende. Nyathino noresi.
Sasa walienda hospitalini, wakatoa hiyo vitu yote, hiyo vitu yote, na wamethibitisha mwili wake umerudi sawa, kila kitu iko sawa, mifupa imenyoroka sawa, hiyo kiuno iko sawa, miguu iko sawa.
Ne gidhi e osiptal, gigolo gigo te, gigo te, to giyango ni dende Gik moko te ni kare. Del oriere. Nungone ni kare. Tiende ne oriere.
Praise God.
Amen.
Ni nini Mungu hawezi?
En ang'o ma Nyasaye ok nyal?
Ni nini Yesu hawezi?
En ang'o ma Yesu ok nyal?
Tunahitaji Yesu, tunahitaji Mungu kanisani.
Wadwaro Yesu. Wadwaro Yesu e kanisa. Amen.
Hadithi hadithi haitusaidii.
Mbaka mang'eny ok konywa.
Nikaenda kwa hiyo kanisa, dada mwingine alikuwa amekonda sana, ako na shida ya kumwaga damu, kila wakati anamwaga damu, amekonda, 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 amekonda mpaka amekuwa kitu bure, ameparara.
Adhi e kanisano, nyaminwa moro nodhero ahinya. En gi chandruok mar puko remo. Kinde ka kinde opuko remo. Modhero, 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 modhero. Ma koro ochalo otar.
So nikiwa kanisani nikahubiri, dada akakuja, nikamwekea mkono, akaniambia, "Pastor, niko na hii shida."
Koro kane kanisa, ayalo, nyaminwa obiro. Keto ne lweta. Pastor, an gi chandruok.
Akaniona private, akakuja pole pole.
Nobiro nena kenda. Obiro kende.
Unajua kuna mambo mengine huwezi ongea kwa umati.
Ing'e nitie weche moko mok diwach e kanyakla.
Akakuja private, akaniambia, "Pastor, niko na hii shida ya kutokwa damu na imenisumbua sana, hata siwezi beba mzigo, siwezi fanya chochote."
Obiro kende. Onyisa ni pastor, an gi chandruok mar chwerni. Osechanda. Ok anyal ting'o osigo. Ok anyal timo gimoro amora.
Nikamwambia sawa, Dada, unaamini?
Ni sawa. Nyaminwa yie.
Nikamwombea katika jina la Yesu.
Alamone. E nying Yesu.
Alikombolewa.
Norese.
Saa hii ningekupeleka kwa hiyo kanisa.
Sani kateri e kanisa no, nyaminwa nochwe.
Dada amenona. Mwili ilibadilika.
Dende nolokre.
Ako sawa.
En maber.
Analima.
Anopuro.
Anafanya kazi.
Otiyo.
Praise God.
Amen.
Mungu wa Branham ako wapi?
Nyasaye Branham ni kune?
Huyo Mungu ndio tunahitaji.
Nyasaye no ema wadwaro.
Siku za mchezo kanisani zimeisha.
Ndalo yombo e kanisa orumo.
Siku za kusikia Mungu wa historia zimeisha.
Ndalo winjo Nyasaye sigana orumo.
Tunataka Mungu leo.
Wadwaro Nyasaye no kawuono.
Mungu wa matendo leo.
Nyasaye matimo gik moko kawuono.
Praise God.
Amen.
Tuko pamoja.
Wan gachiel.
Ninawaambia, tafuteni Mungu.
Emomiyo anyisou, manyuru Nyasaye.
Tafuteni Mungu.
Manyuru Nyasaye.
Tafuteni Mungu.
Manyuru Nyasaye.
Na muamue.
To ung'adi.
Muamue.
Ung'adi.
Praise God.
Amen.
Hakuna hapa pepo litasimama.
Onge ka jachien biro chung'.
Mungu akiwa kwa hii kanisa, yeye ndiye msaada wetu.
Nyasaye ka nie kanisa ni, en e konyruok marwa.
Yeye ndiye kila kitu.
En e gimoro amora marwa.
Hakuna pepo litasimama.
Onge Satan mabiro chung' e mbeleu. Amen.
Hakuna.
Onge.
Hakuna.
Onge.
Tunahitaji Mungu.
Wadwaro Nyasaye.
Kupitia kwa hizi vipawa, dada mmoja kule sehemu za Butula
Kokalo e michegi, nyaminwa moro achiel e Butula kocha,
alikuwa amepagawa na mapepo, anatumiwa vitu kwa boma,
ne jochiende pong'e iorone gik moko e dala.
na hiyo mapepo ikamlemaza mpaka amelala chini,
Koro jochiende go nodhi omiyo ong'ol ma koro en mana ng'ama onindo.
hawezi amuka, hawezi tembea, ni mgonjwa sana, kama anakufa.
Ok onyal chung' malo. Ok onyal wuotho. Otuo ahinya. Ochiegni mana gi tho.
Sasa
Koro
kupitia kwa vipawa, mmoja akaleta hiyo hitaji.
kokalo e miche, Achiel kuom ng'ato nokelo lamono gino mondo olamne.
Kuna mahali mtu anakufa,
Nitie kumoro ma ng'ato thoe.
muombee, na tukaomba.
Lamne uru. Mwalamo.
Kupitia kwa vipawa, Mungu alitembelea hiyo boma mwenyewe, akasema mimi mwenyewe naenda kwa hiyo boma, naenda hapo.
Kokalo e miche, Nyasaye nolimo dalano owuon. Mowacho ni an awuon adhi e dalano. An adhi kanyo.
Na Mungu akaenda kwa hiyo boma.
Ma Nyasaye odhi e dalano.
Vile maandiko yanasema mkono wa Mungu si mfupi usiweze kuokoa.
Kaka ndiko wacho ni lwet Nyasaye ok chuok ma ok nyal reso.
Mungu alinyosha mkono mwenyewe akaenda kwa hiyo boma, akafikia huyo dada, akashika hizo mapepo, akazing'oa mwenyewe, akang'oa hizo mapepo.
Nyasaye norie lwete. Ma en owuon odhi e dalano. Ochopo kuom nyaminwa no. Omako jochiendego. Ogologi en owuon. Ogologi en owuon.
Ilikuwa Jumamosi.
Ne en ngeso.
Jumapili asubuhi kanisani, tunaona mtu amefika, Mungu amemkomboa, anatembea, mapepo imeenda, ako mzima.
Jumapili. Okinyi e kanisa. Waneno ka ng'ato osechopo. Ni Nyasaye oserese. Owuotho. Jochiende odhi. Ongima.
Praise God.
Amen.
Tuko pamoja.
Wan gachiel.
Tunahitaji Mungu aliye hai.
Wadwa Nyasaye mangima.
Mungu wa Branham ako wapi?
Nyasach Branham en kune?
Hajabadilika.
Pok olokre.
Haikuwa Branham, ilikuwa ni Yesu.
Ok ne en Branham. Ne en Yesu.
Haikuwa Branham aliyekuwa anakemea mapepo.
Ok ne en Branham. Mane chiko jochiende.
Haikuwa Branham aliyekuwa anaamsha maiti.
Ok ne en Branham. Mane chiero jomotho.
Haikuwa Branham aliyekuwa anakufukuza kansa.
Ok ne en Branham. Mane riembo kansa.
Haikuwa Branham ambaye alikuwa anafanya haya yote.
Ok ne en Branham. Mane timo mago duto.
Ilikuwa ni Yesu akiwa juu yake, akiwa na yeye.
Ne en Yesu. Ka en e wiye. Ka en kode.
Na sasa Branham ametuletea Yesu.
To koro Branham okelonwa Yesu.
Huyu Yesu tukimpokea, tukimpokea, sio Yesu wa vitabu, sio Yesu mwenye anakaa kwa vitabu, sio Yesu mwenye amekaa kwa message, sio Yesu mwenye ako kwa vitabu.
Yesu ni kwarwake. Kwarwake. Ok en Yesu mar buk. Ok en Yesu mar buk. Ok en Yesu mobet e message. Ok en Yesu manie buk.
Tunataka Yesu ndani, Yesu aliye hai, Yesu ambaye anatembea, Yesu ambaye anaongea, Yesu ambaye anafukuza mapepo.
Wadwaro Yesu e iwa. Mano mangima. Mano mawuotho. Mano maloso. Mano machiko jochiende.
Tunataka Yesu.
Wadwaro Yesu.
Haleluya!
Hallelujah. Amen.
Tunataka Yesu.
Yesu ema wadwaro.
Huyo ndio Yesu tunahitaji, sio Yesu mwenye ako vitabu.
Mano Yesu mwadwaro. Ok Yesu mag buge.
Hatutaki ushuhuda wa vitabu vitabu.
Ok wadwar mana neno mag buge.
Wakati umefika.
Kinde ochopo.
Enough is enough.
Ma koro oromo.
Ninamalizia.
Atieko.
Enough is enough.
Oromo.
Dada, tangaza msimamo.
Nyaminwa. Land chuni.
Ndugu, tangaza msimamo.
Owadwa. Land chuni.
Pastors, tangazeni msimamo.
Jakwath. Landuru chung' magu.
Tumetembea muda mrefu, tumetembea miaka mingi bila huyu Mungu, bila Yesu, lakini wakati umefika, wakati umefika.
Wasewuotho kinde mang'eny. Wuotho higni mang'eny. Kuonge Nyasaye ni. Kawuok Yesu. To koro kinde ochopo. Kinde ochopo.
Tafuteni Yesu, lilieni Yesu, ombeni Yesu.
Manyuru Yesu. Ywaguru Yesu. Lamuru Yesu.
Yesu njoo, Yesu kuja kanisani, Yesu njoo, tunakuhitaji.
Yesu bi. Bi e kanisa. Yesu bi.
Na watu waanze kuomba, watu waanze kuomba, wakilia, wakitubu, wakilainisha njia, wakiweka kila kitu sawa.
Wadwari. Koro jochak lamo. Jochak lamo. Ka giywak. Ka gilokre. Ka giloso yore. Ka gitimo gik moko bedo makare.
Mlilie Mungu, mlilie Yesu, Yesu akuje, Yesu aje, Yesu aje.
Giywak ni Nyasaye. Giywak ni Yesu. Mondo Yesu olor. Yesu obi. Yesu obi.
Yesu akiingia hakuna mapepo itacheza na nyinyi tena.
To kodonjo. Onge jochiende mabiro tugo kodu kendo.
Yesu ndio mnahitaji.
Yesu no ema udwaro.
Mungu wa Branham ako wapi?
Nyasach Branham ni kune?
Hajabadilika.
Pok olokre.
Mimi nataka kuona Yesu ambaye anaishi.
An adwa neno Yesu. Mano mangima.
Nataka kuona Yesu ambaye anaongea.
Adwa neno Yesu. Mano maloso.
Nataka kuona Yesu ambaye anaponya.
Adwa neno Yesu. Mano machango.
Nataka kuona Yesu ambaye anapigana vita.
Adwa neno Yesu. Mano makedo lwenje.
Sitaki tu stori za Yesu.
Ok adwa mana mbekni mag Yesu.
Nataka kumuona kwa maisha yangu.
Adwa nene e ngimana.
Na nawaambia wewe as an individual, wewe as an individual, unajijua moyo wako, unajua maisha yako, unajua kile ulicho.
Anyisou, in kaka ng'ato, in kaka ng'ato, ing'e chunyi, ing'e ngimani, ing'e gino miin.
Praise God. Sikia.
Winji.
Sasa mimi nabii anasema hiyo nuru inatoka kwa wajumbe fulani
Koro an, Janabi wacho, lerno owuok kuom jaote, teko kere kuom mamoko.
na inaenda kwa wengine. Unajua mimi nikiwa na nuru, nikipea huyu dada nuru, yeye atapea huyu, na huyu atapea huyu, na huyu atapea huyu, na huyu atapea huyu.
Ing'eyo, an ka an gi ler, kamiyo nyaminwa ni ler, en odhi miyo nyaminwa machielo. To nyaminwa machielo biro miyo nyaminwa machielo, to machielo miyo machielo. To kere kamano.
Si ni kweli?
Mano gadier.
Si ni kweli?
Mano gadier.
Si wale wakimbiaji wenye wanapeana vijiti,
Donge joringo makedi ka.
anakimbia, anafika, anapea mwingine, huyu anachukua, anakimbia, anapea mwingine.
Oringo, ochopo, omiyo nyawadgi kedi. Nyawadgi no kawo kedi, ringo, miyo moro kedi.
Hiyo ni kumaanisha nini?
Tiende nang'o?
Kama pastor amepokea Yesu wa Branham, Yesu ambaye Branham alikuwa naye, na zile kazi ni Branham alikuwa anafanya ziko na huyo pastor.
Ka pastor oseyudo Yesu mar Branham, Yesu ma Branham ne nigo, gi tijego mane Branham timo, nigi pastor no.
Huyo pastor ataanza kugawa hiyo nuru, atagawa hiyo nuru, nuru kila mahali, nuru kila mahali, na nuru itatembea na watu wataona Yesu,
Pastor no ochako pogo lerno, opogo lerno kamoro ka kamoro, ler kamoro ka kamoro. Ka koro lerno wuotho to ji biro neno Yesu.
Yesu aliye hai, Yesu ambaye anatembea, Yesu ambaye anaishi.
Mano mangima, mano mawuotho, mano mangima.
Wandugu na wadada, sikieni.
Owete gi nyimine, winjuru, winj ka, winj wach ma janabi wacho ni,
Hebu sikia hapa, sikia hii quote. If a man, hii ni message ya inaitwa Can We See Jesus? Number 58 06 19E.
Be wanyalo neno Yesu?
Nabii anasema hivi, if a man freezing to death
Janabi wacho kama, ka ng'ama koyo chamo machiegni tho, koyo chuche machiegni tho,
and you give him a painted fire to get warmed by.
alafu in imiye mach migoro ni mondo emo.
Ka ng'ato ni yueyo ngima mar tho,
Mtu ako karibu kufa,
mtu ako kukufa.
ng'ato chiegni tho, okirni, koyo chuche, unutugo.
Nyinyi mnacheza. Sikieni.
Winjuru,
Ng'at mapok oka oneno jochiende kaka tiyo maber.
mwenye hajaona mapepo jinsi wanafanya kazi vizuri haiwezi kukuibia.
You cannot understand. Kama hujaona mapepo ikiua, kama hujaona mapepo ikirarua watu, unasikia tu mapepo.
Kapok ineno jochiende ka neko, kapok ineno jochiende ka yiecho ji, iwinjo ga mana jochiende.
Mtu anaweza kuja kanisani, hata mwendawazimu ataingia hapa, akuje.
Ng'ato nyalo biro e kanisa, kata janeko, obiro donjo ka, obi.
Mwingine ataletwa hapa, ako kwa hali ya kukufa.
Moro ibiro kel ka, ochiegni tho.
Inamaanisha nini?
Tiende nang'o?
Mfukuze.
Mondo riembe, odhi otho oko.
Maana kaka waamini wengine wanafanya.
Mano kaka joma oyie moko timo.
Kanisa moja liliombea mshirika wao akapona, mtoto wa dada akapona.
Kanisa moro nolamo ne ja kanisa gi moro mochango.
Walikuwa kwa matanga siku nyingine, huyu mtoto akaanguka na akazimia.
Ne gin e liel. Chieng' moro, nyathini olwar olwar kanyo.
Na nilikuwa nimeenda kusimama nao kwa matanga.
To nadhi chung' kodgi e liel.
Sasa angalia, wandugu badala ya maombi na hawana Yesu ndani yao,
Koro, winj. Kare owete mondo olam, to gionge Yesu e igi.
wanasema tingeuru, tereru kacha, tereru kacha uchafu kwa yamo.
Giwacho, mbebe, aya mpelekeni pale, mpelekeni pale mwanze kumpuliza.
Na wakabeba wakapeleka huko.
Giting'e, gitere kanyo.
Sasa nilikuwa nimekaa kwa kiti, Mungu akanizungumzia, ule mtoto atakufa, amka haraka, enda muombe.
Koro kabet e kom, Nyasaye oloso koda. Ni nyathi cha dhi tho. Chung' malo piyo, ilamne.
Na nikaamka, mtoto wa dada nikaenda amezimia, hakuna sauti.
Achung'. Nyathi nyaminwa. Ayudo ka koro sim, onge gi duol mogolo.
Mimi nawaambia nimeona hii huduma ikifufua maiti.
An anyisi ni aseneno tijni ka chiero jomotho.
Nina experience ya urejesho.
An gi lony mar duoko kare.
I'm not saying uongo hapa.
Ok awach miriambo ka.
Niko na thibitisho. Na kama huamini Mungu ni shahidi.
An gi gigo mayango. To kok iyie Nyasaye nyaneno.
Enda uombe Mungu akufunulie.
Ilamo Nyasaye elni.
Kama chenye nasema ni uongo, nitakuja kutubu.
Ka gino mawacho en miriambo, abiro biro lokra.
Praise God. Sasa huyo mtoto akiwa amewekwa huko amezima.
Koro nyathino koket kucho si.
Wandugu wamebeba.
Owete oting'e.
Kanisa wameenda.
Gidhi.
Wameweka.
Gikete. Koro ikwadhe.
Chukua kitambaa.
Yamo. Kwadhe kanyo.
Mano kanisa moko nyal dhiye.
Hiyo ni kanisa siwezi enda.
Kata mia gari mano kadhi.
Haya, hata nipewe gari huko siendi.
Nabii wacho manya kanisa mangima.
Nabii anasema kuhusu kanisa haya ambayo inahubiri kuhusu Mungu hai.
Mayalo Nyasaye mangima. Hiyo kanisa siwezi kwenda.
Mano kanisa mokanyadhi.
Kanisa manyalo thoe.
Kanisa ambayo inaweza kufa huko.
Wanafanya
Koro gikwetho.
na huyo mtu afanye chochote.
To ng'ano onge gima ng'ano ling' aling'a kanyo.
Amekaa tu. So Mungu akaniamsha, amuka.
Nyasaye wacho ni chung' ilamne.
Ende muombe. Nikaenda.
Adhi.
Nikafika nikamwambia brothers.
Anyiso ni owete.
Wacheni.
Ni we uru mondi.
Na unajua wandugu wamekaa, wahubiri wamekaa wajali.
Ting'eni joyalo to bet abeta ok odewo.
Wameachia vijana youth.
Giwene rowere.
Ndio wanang'ang'ana naye.
Rowere makedo kuno.
Nikaenda nikamwambia wacheni.
Adhi anyiso ni weuru.
Tulieni.
Weuru.
Na nikanyenyekea hapo, nikasimama hapo.
Abolra kanyo. Achung' kanyo.
Nikamwambia Mungu, katika jina la Yesu, komboa huyo mtoto.
Yesu Nyasaye. Nying Yesu. Res nyathini.
Umponye na awe sawa.
Ichangi mondo obed makare.
Na hii mapepo imeondokea.
Kendo jochiende gi mondo oa.
Na nikamwambia wandugu tulieni.
Anyiso owete ni weuru.
Baada ya dakika kidogo akalipuka.
Tok dakika matin, duogo.
Uhai ukamrudia, akaamuka.
Oduogo. Ochiem, ochung'.
Na Mungu akamkomboa.
Ma Nyasaye orese.
Huyo ndio Yesu tunahitaji.
Mano Nyasaye mwadwaro.
Tusitosheke kusoma siku za mitume ati kivuli yao ilikuwa inaponya wagonjwa.
Kik warom gi somo ndalo joote niya tipo gi ne chango joma tuo.
Tusitosheke na kusoma.
Kik warom gi somo.
Tunataka tuone haya mambo miongoni mwetu.
Wadwa neno weche e kindwa.
Bwana asifiwe sana. Mwingine wakaita pastor.
Moro giluongo jakwath ni owadwa moro en janeko.
Ndugu amekuwa mwendawazimu. Wakaita pastor.
Koro giluongo jakwath.
Pastor anasema mimi niko kwa biashara.
Jakwath wacho ni an pod an e ohala.
Mtoto ameruka kichwa akiwa kwa shule.
Nyathi wiye olokre ka en e skul.
Sasa wanaita pastor, kuja uombe mtoto.
Koro giluongo pastor. Gilamne nyathi.
Kuja uombe mtoto.
Gilamne nyathi.
Pastor hakuna.
Pastor ok nene.
Jana amefungwa na kamba, amepelekwa kwa hospitali.
Wuoyino osetweye gi tol koro otere e osiptal.
Sio kwa hospitali.
Kochopo e osiptal, ochodo gigo.
Akararua hiyo vitu. Unajua mwendawazimu ako na nguvu.
Ing'e ni janeko nigi teko.
Akafanya hivi na hiyo vitu ikakatika.
Otimo kama machodode gochot.
Sasa kutoka hapo akapotea.
Koro kowuok kanyo, olal.
Sasa dada akaenda kwa ndugu mwingine wanashiriki.
Koro nyaminwa odhi owadwa moro ma gilalrego.
Na huyo ndugu anafanya dobi.
To owadwa no en jago pas.
Sasa huwa wakati mwingine ananipigia hata mimi pasi.
Kata an samoro ogonaga pas.
So nikawa niko hapo.
Koro ne an kanyo.
Dada akakuja.
Nyaminwa obiro.
Analia.
Oywak.
Oh, oh, oh pastor.
Yaye, yaye, yaye jakwath.
Ndugu mniombee mtoto wangu.
Lamna uru. Nyathina.
Sasa tukiwa hapo mahali penye ndugu anafanyia kazi na ni kwa town.
Koro kwan kanyo. Kama owadwa tiye no. To en ei town.
Nikaambia ndugu,
Anyiso owadwa
hebu tulia.
ni kwe matin.
Funga hii kazi kidogo.
Lori tijni matin.
Tukawa hapo tukaomba.
Wabedo kanyo. Walemo.
Nikaambia Mungu, ninadai huyo mtoto penye yako umkomboe na hiyo mapepo muondokee na apatikane penye yako.
Anyiso Nyasaye, amako nyathino kama entie, irese. Jochiende go owuog kuome. Kendo mondo oyude kama entie.
Mungu alimguza penye yako, hiyo mapepo ikatoka.
Nyasaye nomake kama ne entie. Ma jochiende go owuok.
Na baada ya siku moja mbili akapatikana akiwa normal, akiwa timamu.
Bang' ndalo ariyo noyude ka koro pache ber. Ka koro pache oseduogo. Amen.
Mungu wa Branham ako wapi?
Nyasaye Branham ni kure?
Hatutaki vitu za story story.
Ok wadwa gik mbaka.
Kuna vitu tumesoma kwa ujumbe.
Nitie gik mwasesomo e ote.
Mungu alifanya, na nabii anasema restoration, urejesho, ni kurejesha kitu kwa hali yake.
Nyasaye notimo. To janabi wacho, duoko kare. Duoko kare. En ni duoko kare gimoro e hali mane nitie mokwongo.
Kama sisi tunarejeshwa katika ile imani ya mitume na baba zetu, lazima tuone matukio yale yalikuwa na baba zetu yakitendeka na sisi leo.
Kaka wan, idwokowa kare e yie mar joote mag wuonewa. Nyaka wane gik moko mago mane timre gi wuonewa katimore e kindwa kawuono.
Praise God. Sasa lazima kama Mungu alikuwa na Branham akafanya yale alifanya, na sisi tumepokea hiyo roho.
Koro nyaka ka Nyasaye ne ni Branham motimo mago manotimo, to wan wayudo roho.
Kama Mungu alikuwa na mitume na kina Peter, kina Paulo, na akafanya yale alifanya, tunahitaji ule roho, ule roho, ule roho ndio tunahitaji saa hii.
Ka Nyasaye ne gi joote gi Petro gini, Paulo gini, motimo mago manotimo, wadwaro rohono, rohono, rohono mane mwadwaro sani.
Akuja kanisa tuanze kuona matendo na matukio na siku za mitume, siku ya leo, sio kesho, leo leo.
Obi e kanisa, wachak neno tim gi gigo manotimore gi ndalo joote sani kawuono ni ok kiny, kawuono ni wadwaro kanisa ni wawinj nyiri kaka mago mane nitie od Filipo, nyiri ang'wen ka gin gi mich mag koro.
Tunahitaji kanisa tusikie wasichana kama wale walikuwa kwa nyumba ya Philip, wasichana wanne wakiwa na vipawa za unabii. Tunahitaji kanisani, tunahitaji vipawa za kina Dorcas, tunahitaji vipawa vingi kanisani.
Wadwaro e kanisa, wadwaro miche mag Dorcas, wadwaro miche mang'eny ei kanisa.
Praise God.
Amen.
Na tunahitaji Mungu mwenye anafuata maiti.
To wadwaro Nyasaye machiero ng'ama otho.
Binti yangu shetani alikuwa anapanga kumuua,
Nyara, Satan ne chano nege,
na Mungu akatufunulia.
ma Nyasaye oelonwa.
Unajua tunazingirwa kama sisi penye tunakaa tunazingirwa na watu wa majini majini sana.
Wan kama wadakie olworwa gi jok ma joma opidho majini gi Waislam mang'eny.
Waislamu wamejaa sana. Wametuzunguka sana.
Giluorowa mang'eny.
So wakawa wanasukuma mapepo.
Koro gidhiro jochiende.
Sasa Mungu akafunua na akapeana njia.
Koro Nyasaye oelo. Ochiwo yo.
Na tukakataa.
Mwadagi.
Tukasema mtoto akufe.
Wawacho ni nyathi ok tho.
Tukakataa na tukapinga.
Ne wadagi mano mwakwedo.
Wandugu tukaomba.
Owete lemo.
Mungu akang'oa.
Ma Nyasaye omuko.
Hiyo mapepo ya kifo ikaenda.
Ma jochiende mag tho nodhi.
Mtoto ako hai mpaka leo.
To nyathi ngima nyaka sani.
Na sio moja peke yake.
To ok en achiel kende.
Tumeona wengine ambao shetani alitaka kuwaua.
Waseneno moko. Ma Satan dwa nego.
Lakini tukasimamisha kifo.
To mwachungo tho.
Nabii anasema kanisa ikikosa Mungu, kanisa ikikosa Mungu, watu wengine watakufa premature death.
Nabii wacho. Kanisa ka onge Nyasaye. Kanisa ka onge Nyasaye. Jomoko biro tho ka kindegi pok ochopo.
Yes. Mapepo yamejaa kila mahali.
Jochiende opong' kuonde ka kwede.
Imejaa na kujaa.
Gipong' kende ka kwede.
Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Nying Nyasaye mondo omi duong'.
Ninawacha nikisema hivi.
Tawe kawacho kama.
Wandugu amueni.
Owete ng'aduru.
Wandugu amueni.
Owete ng'aduru.
Wandugu amueni.
Owete ng'aduru.
Sikia.
Winji.
Wacha niwasomee quote hapa.
We asomnu quote moro ka.
Amueni wandugu.
Ng'aduru e chuny owete.
Eh? Sikia kitu hapa.
Winj gimoro ka.
Hii ni 5701
5701
06.
06.
Nabii anasema, Therefore Jesus has no lips
Janabi wacho. Koro Yesu onge dhoge kawuono ni e wang' piny ka.
tonight on earth. Yesu hana mdomo hapa leo, hapa duniani.
Yesu oonge dhoge e wang' piny ka machi, e wang' piny ka sani.
Alafu anasema, sorry.
Ni ka owacho
Alafu anasema, but mine and yours.
to mara gi mari.
Mungu ana mdomo mwingine, ana mwingine, lakini yangu na yako.
Nyasaye oonge dhok machielo, oonge go ng'ama chielo, to en mana gi dhoga gi mari.
He has no eyes, but mine and yours.
Oonge wengene, to en mana gi wengena gi magi.
He has no hands, but mine and yours.
Oonge lwetene, mana maga gi magi.
Sikia, sani, sani, Nyasaye ogeno kuomi.
Winji, saa hizi, saa hizi Mungu anakutegemea wewe.
Nyasaye ogeno kuomi.
Mungu anakutegemea wewe.
Nyasaye ogeno kuomi.
Mungu anakutegemea wewe.
In ema ibiro tero mach mar Yesu.
Ni wewe ndio utapeleka moto ya Yesu.
In e koro Nyasaye mogeno.
Ni wewe ndio Mungu amekutumainia.
Nabii notimo mage.
Mungu nabii alifanya yake.
Nabii Nyasaye notiyo kode e ndalone, lakini mwili wake ukaburini.
Nabii Mungu alimtumia wakati wake. Lakini saa hizi mwili wake uko kaburini.
Nyasaye sani otegemea hii.
Sasa saa hizi Mungu anakutegemea wewe.
Nikech ang'o?
Kwa nini?
Tij Nyasaye pod dhi mbele.
Kazi ya Mungu inaendelea.
Mungu saa hii anakutegemea dada, anakutegemea ndugu.
Nyasaye sani ogeno kuom nyaminwa, ogeno kuom jowadwa.
Kwa kanisa la Mungu, sikia, hakuna idols.
E kanisa mar Nyasaye, winji. Onge joma thoro kuoro.
Kanisa la Mungu hakuna idols.
E kanisa la Nyasaye, onge jothor kuoro.
Kila mtu akipokea Roho Mtakatifu anaingizwa kwa ulimwengu wa kipawa.
Ng'ato ka ng'ato mayudo Roho Maler isoye piny mar picha, onge jothor kuoro.
Hakuna idols. Sasa wewe, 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 we dada, we ndugu, ndio utaamua.
Koro in, in, in nyaminwa, in owadwa, in bong'ado, in bong'ado kawuono ni, kaka idhi ng'ado kawuono ni, kidwa bedo jathor kuoro, mano sauchi, sauchi, sauchi nyaminwa, owadwa, king'ado, ibiro bedo abeda, ibiro bedo abeda thoro kuoro e kanisa, mano sauchi, mano sauchi.
Ndio utaamua leo, ile utaamua leo. Kama unataka kuwa idol, shauri yako, shauri yako, shauri yako dada. Kama ndugu unaamua utakande, utakaa kande kanisani, hiyo ni shauri yako, hiyo ni shauri yako. Lakini nabii anasema Mungu hana mkono mwingine, hana sikio lingine, hana macho ingine, hana mguu ingine, hana mwingine ila wewe, wewe na mimi.
Janabi wacho, Nyasaye onge lwedo machielo, onge it machielo, onge wang' machielo, onge tielo machielo, onge mak mana mari, mari, gi mara.
Haleluya!
Haleluya.
Sasa ni wewe kuamua, ni wewe kuamua uende kwa Mungu, uende kwa Mungu, uende kwa Mungu.
En mari mondo ing'adi, en ni mondo ing'adi, idhi Nyasaye, idhi Nyasaye, idhi Nyasaye.
Kama Yeremia, Yeremia, Mungu alimfunulia mwito wake na kusudi lake ambaye amemuitia.
Kaka Jeremia, Jeremia, Nyasaye noelone luong mare gi gimomiyo noluonge, mano luongo neno.
Mungu alifunulia hata Paulo mwito wake na kusudi ambaye amemuitia.
Nyasaye noelone kata Paulo luong mare gi gimomiyo mano luongone.
Na wewe leo hii unahitaji utafute Roho Mtakatifu aingie ndani yako ili kipawa yako, kipawa yako, kipawa yako, huduma yako ianze kufanya kazi.
To ibende kawuono ni idwaro mondo imany Roho Maler odonj e iyi mondo michni, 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 tijni ochak tich.
Sasa ni uamuzi wako, ni uamuzi wako.
Koro en yiero mari, en yiero mari.
Mungu anakutegemea wewe.
Nyasaye ogeno kuomi.
Saa hizi kuelekeza watu kwa Branham,
Sani koro ok en tero ji kuom Branham.
watu watakuja kwa kanisa la Bondo.
Ji biro biro e kanisa ma Bondo.
Hapa Bondo ndio wanahubiri Yesu.
Bondo ka ema iyale Yesu.
Branham alihubiri Yesu, fika 1965, huduma yake ikakatikia hapo.
Branham noyalo Yesu e higa mar 95 kanye ma tichne nogik kuno.
Saa hii wewe ndio unahubiri Yesu.
Koro sani in ema iyalo Yesu.
Wewe ndio uko na mwangaza.
In ema in gi ler.
Wewe ndio uko na nguzo wa moto.
In ema in gi siro mar mach.
Praise God.
Amen.
Sasa ni wewe ndio ulimwengu inategemea.
Koro sani en in. In ema piny ogeno kuomi.
Wewe ndio Yesu, watu wataona Mungu ndani yako.
In ema ji biro neno Nyasaye kokalo kuomi.
Wewe ndio utaokoa hii dunia.
In ibiro reso pinyni.
Praise God. Sasa wandugu na wadada, sikia mambo ya kusema tu Mungu wa Branham, Mungu wa Branham, hiyo haitoshi.
Koro owete gi nyimine, winjuru. Wach mar wacho ni Nyasach Branham, Nyasach Branham, mano ok oromo.
Mambo ya kusema Mungu alifanya na Branham haitoshi.
Wach wacho, Nyasaye notiyo gi Branham, mano ok oromo.
Elisha alifika, hakutaka, alitaka kuona huyo Mungu na yeye
Elisha nochopo, ok nodwa, nodwa neno Nyasaye no, kani kode, kani kode, ok nodhi wacho ni Elia Nyasaye notiyogo, ok noromo gi kaka Nyasaye notiyo gi Elia, to nodwaro ni en sechego,
hakuenda kusema Elia Mungu alifanya na yeye. Hakutosheka na vile Mungu amefanya na Elia, lakini alitaka yeye saa hiyo Mungu afanye na yeye.
mondo Nyasaye oti kode.
Huyo Mungu alifungua Jordan na Elia, afungue Jordan na yeye.
Nyasaye ni mano yawo Jordan gi Elia, oyawo Jordan kode.
Mungu fanya kazi Bwana saa hii
Nyasaye no manotiyo gi jaote Branham oti kawuono ni, kawuono ni, kawuono oti mana kaka notimo cha, kaka notimo gi Branham cha, otim kendo kawuono.
leo afanye kazi yale alifanya vile alifanya na Branham. Sasa ni uamuzi wenu, ni uamuzi wenu, ni uamuzi wenu.
Koro en yiero maru, yiero en maru, yiero en maru.
Ni nyinyi muamue, mumutafute, mumutafute.
Un ema uyier, umanye, umanye
Praise God, na moyo wote.
gi chunyu duto.
Na hii kanisa itakuwa fireworks, itakuwa fireworks.
To kanisani biro bedo kanyo no ma mach lielie, biro bedo kanyo no ma mach lielie.
Huyu dada akishuhudia mtu huko nje, huyu ndugu akishuhudia mtu nje, amlete kanisani, huyo mtu anasaidika, anapata Mungu, anapata ukombozi, anapata uponyaji.
Nyaminwa ni kotimo neno ni ng'ato oko, owadwa ni kotimo ni ng'ato neno oko, okele e kanisa, ng'ano yudo konyruok, oyudo Nyasaye, oyudo resruok, oyudo chango.
Mungu awabariki sana.
Nyasaye mondo ogwedhu.
Mungu awabariki sana.
Nyasaye mondo ogwedhu.
Tuko pamoja.
Wan kaachiel, ogwedhu.
Mmebarikiwa. Mmeona kitu, mmepata kitu.
Uneno gimoro, uyudo gimoro.
Jana mlisema mnataka Roho Mtakatifu.
Nyoro nuwacho, udwaro Roho Maler.
Ni wangapi wanataka Roho Mtakatifu?
Ji adi madwaro Roho Maler?
Praise God.
Amen.
Tuko pamoja.
Wan kaachiel.
Mungu ako na neema ya kupeana Roho Mtakatifu, na Mungu angependa afanye na wewe kazi.
Nyasaye nigi ng'wono mar chiwo Roho Maler. To Nyasaye dohero mondo oti kodi.
Ningependa kusema hivi, ninajua Mungu amepeana vipawa tofauti.
Dahero wacho kama. Ang'eyo Nyasaye ochiwo mich mopogore opogore.
Najua Mungu anatumia pasta wenu kwa njia tofauti, na pia Mungu anatumia kwa njia tofauti na wengine.
Ang'eyo Nyasaye tiyo gi jakwadhu e yo mopogore. Nyasaye kendo tiyo gi jomamoko mopogore.
Na kama hapa kuna watu wenye wanang'ang'ana kutafuta Roho Mtakatifu
To ka nitie joma imanyo Roho Maler to ok giyudi, to gidwaro.
na hawapati na wanahitaji, pastor, tunaweza fanya arrangement, tukuwe na mkutano, tunaweza fanya, tunaweza alika huduma zingine,
Pastor wanyalo timo chenro, wabed gi chokruok, wanyalo timo. Wanyalo gwelo tije mamoko kata miche mamoko.
tunaweza tafuta kina John na Peter
Wanyalo manyo Johana gi Petro moko gibi ka mondo gikony ji yudo Roho Maler.
wakuje hapa wasaidie watu kupata Roho Mtakatifu, so that watu wasikae wafungwa, maana Mungu anawahitaji.
Mondo ji kik geno twegi. Nikech Nyasaye dwarou.
Mungu anahitaji kanisa.
Nyasaye dwaro kanisani.
Nilikuwa naambia pastor, mimi sihubiringi tu hivi, nafuatilianga ono.
Nanyiso jakwath, ok ayal ayala, aluwo
Nikihubiri kitu naifuata.
kaka Nyasaye notelona.
Sasa kama hii mambo ya Roho Mtakatifu, sihubiri tu, bali ningependa kuona mtu amepata.
Koro wach mar Roho Maler ni ok ayal ayala. To dahero neno ni ng'ato oyudo.
Ningependa, sio hivi vitu yenye wahubiri wanachorea watu.
Dahero. Ok mana gik ma joyalo goro ne ji.
Wanachora kwa ukuta, wanachora, wana explain, wanaelezea Roho Mtakatifu, wanaeleza eleza, lakini hawaelekezi watu kupata.
Ma gigoro e kor ot. Gigoro to gilero. Gilero Roho Maler. Gilere. To ok gitel ne ji mondo oyudi.
Hiyo sio injili ya kweli.
Mano ok en injili mar adier.
Mitume walikuwa wanashika mtu mmoja, wanaenda na yeye, wanaenda na yeye, wanaenda na yeye mpaka apokee, mpaka apokee.
Joote ne gimako ng'ato achiel. Gidhi kode. Gidhi kode. Gidhi kode. Ma nyaka oyudi. Ma nyaka oyudi.
Fanya wahubiri. Nahitaji wahubiri kama hao, sio watu wenye wanahubiri theory, Roho Mtakatifu ya theory.
Wadwaro joyalo kaka mago. Ok jama yalo Roho Maler ma ok ti kata Roho Maler mano mok ti.
Hawaelekezi watu kupata.
To ok gitel ne ji mondo oyudi.
Unahubiri theory.
Giyalo ayala mbaka.
Nataka watu kushika mtu, shike mtu mpaka apelekwe, mpaka avuke Jordan, mpaka afike, apokee.
Wadwaro ni gimak ng'ato. Gimak ng'ato. Matere. Mong'a Jordan. Mochopi. Oyudi Roho Maler.
Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Nying Nyasaye mondo omi duong'.
Mimi nawaambia hii kanisa mnahitaji nguvu za Roho Mtakatifu.
Anyisou. Kanisani. Udwaro Roho mar Nyasaye.
Huyu Yesu ambako kwa hiyo huyo mwali wa moto hapasi kubaki hapo, aingie ndani yetu, aingie ndani yako, aingie ndani yenu, ili zile kazi alizokuwa anafanya na Branham azifanye hapa.
Yesu ni mantie ligek machno. Kik odong' kanyo. Odonj e iwa. Odonj e iyi. Odonj e iu. Mondo tije ka. Mago manotimo gi Branham. Otim gi ka.
Sasa leo tubadilishe wimbo.
Koro kawuono ni walok wer ni Nyasaye Bondo Nyasach Miaha, Nyasach Jakwath Ouma, Nyasach nyaminwa ng'ane, Nyasach Pastor Omondi timo.
Mungu wa bibi harusi, Mungu wa Bondo, Mungu wa Pastor Uma, Mungu wa dada sijui nani, Mungu wa Pastor Omondi anafanya. Sio Mungu wa Branham tena, ni Mungu wetu leo, kwa sababu ni wakati wetu.
Ok Nyasach Branham kendo, koro en Nyasachwa kawuono ni, nikech en kindewa.
Haleluya.
Haleluya.
This is our time.
Ma en kindewa.
Hii ni wakati wetu.
Ma en kindewa.
Haleluya. Ndio nabii alisema wakati kanisa litajijua, litajijua, litakuwa jeshi lisiloshindwa.
Ema janabi nowacho, seche ma kanisa biro ng'ere, biro ng'ere, obiro bedo jolweny mago mak lo.
Haleluya.
Haleluya.
Kanisa la Bondo, Roho Mtakatifu, pokeeni Roho Mtakatifu, mkue kanisa jeshi lisiloshindwa.
Kanisa Bondo, manyo Roho Maler, uno Roho Maler, mondo ubed kanisa kata jolweny mago mok lo.
Tusimame.
Wa malo.
Mungu awabariki sana. Amen. Muda ni mchache, mambo ni mengi.
Thuolo tin, weche ng'eny.
Nataka tuwe jeshi lisiloshindwa.
Wadwa bedo jolweny mago mak lo.
Nahitaji Bondo,
Wadwaro ni Bondo ni
vitu vyote vipige saruti,
gik moko duto ogo salut kagone kanisani.
likipigia hii kanisa, likiona Yesu akitembea.
Kaneno ka Yesu wuotho.
Mapepo yote kwa hii kijiji ijiiname chini, ikiona Yesu anatembea.
Jochiende duto e gweng'ni gikulre piny ka gineno ka Yesu wuotho.
Sio Yesu wa hadithi.
Ok Yesu ma mbaka.
Tafuteni Yesu, mtafuteni kwa kumaanisha.
Manyuru Yesu. Manyuru kunano.
Praise God. Tafuteni Mungu.
Manyuru Nyasaye.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ningependa tuimbe kawimbo, tuabudu kidogo, alafu nitaombea mahitaji.
Dahero mondo wawer wer, walam matin, eka abiro lamo ne kwayo.
Kama uko na special needs,
Ka in gi kwayo makende, ibiro biro to abiro lamoni.
uweze kuja, nitakuombea na Mungu atakubariki.
Nyasaye bogwedhi.
Pastor, ile wimbo unaweza kutuongoza kwa ile wimbo tafadhali?
Jakwath nya telonwa e wer cha.
Kuna wimbo fulani hapo ya kuworship mzuri.
Nitie wer moro kanyo maber mar lamo.
Praise God.
Amen.
Dada yangu, ndugu yangu, mimi kama sio Mungu wa leo,
Owadwa nyaminwa. An kok en Nyasaye ma kawuono.
kama sio.